Kupoteza wakati wowote ule, tunakuja kulianza picha letu. Na ndio hiyo hapa basi, ndugu brother mpenzi mtazamaji, tena moja kwa moja wana Asian Group wanakuletea nikiwa basi ni stari moja tena maridadi zaidi. Haraka tarakibishi, tunaanza picha letu mara that that. Ala, kumbe hapa basi kuna mwizi amefanya wizi tayari. Ndio huyo. Kumbe baada tu kusababisha wizi akahepa. Ndio huyo. Ni kazi yake basi usiku. Usiku anafanya kazi ya wizi, mchana analala. Alright. Amefanya wizi tayari, akaona hajatosheka, akaamua kwenda kufanya wizi pahali pengine. Ndio huyo shasha. Wa, kuna mwizi faster faster. Ndio huyo, woi woi, huyo ameiba pesa na simu. Usiku huo huo, picha ikiwa ni Winners and Sinners. Title la horror cinema Winners and Sinners, a Raymond Cho a production. Yote basi ni kwenye ruti za mwanzo mwanzo, ni kwenye ruti hapa basi bila shaka para za ma introduction, na nyakati ni za usiku usiku. Kumbe ndiyo huyu hapa basi mwizi Kaguaro, ndiyo huyo, jina lake original hapa basi Sammo Hung. Akaona basi hajatosheka kunini fanya robbery, akatazama hapa akaona basi watu wamezima mataa, kwa hivyo akajua basi watu wamelala, na kwa hivyo hapa basi sasa ni kupora. Cheki maneno, akavua lile vazi lake akaliweka standi kama hiyo, na kisha hatimaye akavalia maska. Mimi ni jambaz, hii ni system ya majambaza. Faster faster, Hamsa Kibira Kenyatta kuro panonani mbio mbio, cheki maneno. Sammo Hung. Hapa basi kuna giza kabisa. Kumbe aliona giza akadhani watu wamelala, na ili hali hapa basi watu hawajalala, wamezima mataa juu kuna birthday party, kuna sherehe hapa basi ya kusherehekea siku ya mwenye hii boma wakati aliweza kuzaliwa, yani kuna birthday party. Kwa hivyo wakati walingia hivi taa ikawashwa, happy birthday to you, na bibi yake hey, bwana wangu leo amevalia mask, akamkisa, lakini kidogo akasikia ulimi imenona, naye Sammo kukisiwa akaona ni kulia mudu aya, akaguzwa hata na makara, akasikia ai, hiyo makaga limekuwa mnono. Bwanangu kucheki sio bwanake, ni mwizi, ni mwizi sadala mwizi asante sana kwa kisi. Sasa aliamua kuhepa na hata na kisi yule mama basi nini anamkisi tena. Wanapolisi wakapiga hapa basi, wanapolisi wakapigwa hapa basi, bila shaka pale ala wawezi kukuingilia. Naye Sammo Hung weka tiaga kama ilivyo kawaida, kumbe ni kawaida yake basi, bila shaka pale akimaliza wizi anaweka basi bila shaka pale kamba stara kama hiyo ina hook na kisha anateremka. Sasa kumbe wanapolisi waliitwa wakakuja wakaona kamba, kwa hivyo walikaa hapa basi wakafungua milango. Kwa hivyo Sammo Hung akakuja kwa ameingia kwa gari la wanapolisi namna gani, kwa dinga la wanapolisi na akafungua. Oh, serikali inafanya kazi. Sammo Hung ndiye director wa cinema. Sasa Sammo Hung aliweza kukamatwa na akawekwa ndani. Mwanzo kwanza ndiye amejiingiza kwa dinga la wanapolisi. Okay, wanapolisi wakaenda wakisema ati serikali iko na mkono mrefu. Tuchomoke ara hizo basi tukuja kumpata jamaa mwingine kwa jina la Four Eyes.
I'm here to bring happiness to all.
Four Eyes ni mwanasiasa.
He's great! Yeah!
Anasema hichi chama ambacho kinatawala hakileti sheria mzuri. Lazima tuhame kwa hii chama na tuende kwa chama ingine.
Living?
Lazima serikali iweze kuruhusu kitu kama vile prostitution should be rigorized.
A business? That's right! Legalize prostitution!
To rigorize the prostitution, lazima ukahaba uweze kukubaliwa.
Really?
Lazima watu waruhusiwe kukunywa pombe saa yote. Prostitution imekubaliwa basi. Irungu na Njoroge walikuja. We, mimi niko na twedi. Prostitution imekubaliwa, twende. Wakaenda juu amesikia ati prostitution itakubaliwa. Sasa serikali kuja kumwonga kamwambia manzi, wacha kuharibu akili za watu. Akasema hapana, mimi sitahongwa.
But we've had enough. Tomorrow we'll all march up to City Hall and let them hear our views. The next...
Ya, kesho tunaenda kwa City Council. Kesho tunaenda kuanzisha mgomo wa watu wapewe ruhusa kunywa pombe wakati wowote. Sasa serikali iliamua kukomboa mahenja. Watu wakunywa pombe saa zozote, hata kama ni asubuhi, watu wakunywa pombe. Hii mambo ya kuambua ati pombe inafungwa, si wewe ndio unakunywa na unakunywa pesa yako. Kwa nini? Sasa huyu aliamua kuja haribu. Tuko na huyu, tuko na huyu. Mimi ndiye mtao. Watu wakunywa pombe saa zozote. We unasema nini? Akajifanya ati wanaongea na yeye, unaona? Na ni kulipwa amelipwa na serikali ili akuja basi kuharibu uhusiano huu wa huyu mtu na watu. Huyu jamaa anasema kwa sababu yeye anajitolea kutetea watu, kwa hivyo yeye ni Kama Yesu. Okay, nitawaambia. Kwa hivyo yeye anasikia nataka kupigwa, kwa hivyo watu wampige juu huyu ni kama Yesu, kuja tumpige. Tupigeni, yeye ni kama Yesu. Sasa akapigwa na watu. Naona sasa huyu ndiye ameharibu, hajasema kitu kama hiyo. Hajasema kitu kama hiyo. Sasa alikamatwa na polisi na akawekwa ndani kwa makosa ya incitement. Wewe nacheza na serikali eh? Serikali nasema watu wakunywa pombe jioni, na wewe unasema watu wakunywa pombe mpaka asubuhi kwa mamayo. Utakuja kujua serikali kusema kitu gani. Hebu tuchomoke rais sasa, tukuje kumpata Richard Nge. Richard Nge ndiye huyu. Unaona basi ako na tuktuk. Kumbe naye Richard Nge hapa basi ni mwizi. Cheki. Anajifanya kati kazi yake ni kuosha magari. Unaona? Ah, watu wang'are, watu wang'are, watu wang'are, gari zing'are, gari zing'are. Kazi ni kazi, janta ni janta. Lakini hapa basi anachomoa ma windscreen. Cheki. Anachomoa ma windscreen. Style kama hiyo. Unaona? Hiyo ndio kazi yake. Kuchomoa ma windscreen. Sasa wewe ukikuja haya, Kandera ndio alidhani basi ati ni mtu wa kuosha gari. Richard Nge.
Hey, mister.
Hata hiyo yangu ing'are, hata hiyo yangu ing'are. Chukua ndio tafadhali ing'are. Oh, ing'are. Oh, okay, ukipata na windscreen utaniuliza. Windscreen anang'oa chap chap. Unaona? Ni mwizi huyu hapa basi bila shaka para Richard Nge. Windscreen anaing'oa stari kama hiyo. Faster anafunga milango. Chap chap. Kumbe naye sasa OCS. OCS ndiye huyu. Ha? Funguo nimeweka wapi? Ameangusha. Hajui pale ambapo ameangusha, ameweka funguo zake. Na kumbe amezishika kwa mkono. Kwenda kutafuta akaangusha, zikaanguka. Sasa inabidi tafuta waya ili azichomoe mwanzo pale ambapo zimeanguka. Hapa basi kuna shimo. Haya, kama kutafuta waya. Kumbe naye Richard Nge, na unaona huyu sasa ni police inspector, ni OCS. Naye Richard Nge anaendelea na shughuli zake za kuiba hapa basi gurudumu za gari na vioo. Haya, sasa wakati ambapo hapa basi yeye anajaribu kuchomoa funguo zake, naye Richard Nge aliona hizi miguu basi ni za sport, ni mpya, akaamua kuziiba. Cheki. Richard Nge aliamua kuziiba hapa basi bila shaka pale zile gurudumu za lile dinga. Na hii gari inakaa vizuri. Gurudumu ni mpya. Na ni gari ya OCS, na OCS yako hapa nyuma ya lile gari, kando ya lile gari yani. Sasa Richard Nge ili miguu chomoka poa, anakuja anaweka baruni, kisha anaweka nini kwa hosepipe na anapiga race. Sasa dinga linainuliwa juu stare kama hiyo, inakuwa ni rahisi kwake. Sasa inspector ndiye alishindwa, kwani gari yangu inataka kufanya somersault. Haya, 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 haya. Kumbe ni Richard Nge. Kwanza kuna spana ingine deadly. Mguu anachomoa mbio. Sasa OCS alienda kamngojea Richard Nge kwa dinga lake. Mwanzo huu ni OCS. Teng tarere, hii sasa ni 5,000. You are under arrest. Kwenda kuepa, alisturua na bunduki. Stop it or I shoot. Wewe hapana, ua. Mimi ni mwizi, najua mimi ni mwizi. Kama ni kuniua uache uniweke ndani mara moja. Richard Nge pigwa fingu hapa basi, wekwa pingu na akawekwa ndani kwa makosa ya wizi. Richard Nge.
Right, sir.
Na ubebe hiyo ni exhibit. Hiyo ni exhibit. Sasa Richard Nge alibeba vitu zake. Oh, yeah. Richard Nge, tuchomoke ya rais tukuje kumpata sasa bila shaka pana Rickchan. Rickchan anakuja basi kwa duka. Ni mwizi pia, ni mwizi.
Just a minute.
Anachukua saa ya gold kisha sasa anachora venye ambavyo ataenda nayo. Akacheki akaona Kiegei, ndio huyo Kiegei. Oh, huyo ni Kiegei ye. Sawa sawa.
Do you like it?
Na ako na saa ya dhahabu na bunduki bandia.
Not too bad.
Ha? Akaona Kiegei ndio huyo.
Chan.
Haya, Kiegei, uliacha kuua watu. Ha? Mimi sitaki Kiegei. Niliwacha ukiua watu Kiegei. Hey, na anaongea na nguvu ili watu wasikie. Hey, Kiegei umeua watu wengi sana. Akampatia kabunduki na akashuti.
Rich now, eh?
Unaona? Sasa akajifanya ati Kiegei amemuua. Kiegei unaweza nipiga risasi? Yaani Kiegei hujaiacha kuua watu. Oye Kiegei umeniua. Umeniua kabisa, nimekufa. Oye Kiegei. Kiegei umeniua. Sasa watu wakadhani ati Kiegei kweli amemuua. Sasa oye Kiegei ameniua. Ati umeuawa. Umeuawa na unakimbia. Sasa Rikichana alihepa. Na watu wanashtuka. Ah, ndio huyo Kiegei na bunduki. Oh, mimi sio muuaji, sijamuua. Unaona? Hiyo ni plani yake basi Rickchan. Hiyo ni kawaida. Kumbe leo hii majambazi walikuja kuiba kwa duka ya masaa. Na Rickchan kama ilivyo kawaida, hivi ndivyo amezoea. Unaona? Anakuja anachukua saa, alafu anajifanya tumemuua. Akaona pale kuna watu. Lakini sasa wale watu ni wezi. Na yeye ni conman. Tukacheki beshte. Oh. Hey, Kihoto. Huh? Ai, uliacha kuua watu Kihoto. Ah, akampatia kama kawaida, akajipiga risasi. Na sasa walikuwa wezi. Ah, we Kihoto, umeanza kuua watu, tulisema tuibe bila kuua watu.
Okay, watu wamenipiga risasi. Sasa hawa ni wezi. Kuona ni wezi. Akastuka akalala cheki. Olala yai. Hawa sasa ni wezi wa kabisa. Waliingia wakachukua basi bila shaka pale madhahabu na kadhalika. Na saa yake we hawezi taka mchezo ya hii isiibiwe. Mwanzo yeye pia ni mwizi, akaweka kwa mfuko na akagona. Sana wezi wakapora faster faster, wakapora na wakahepa. Cheki maneno, wezi walihepa stara kama hiyo sabra shaka pana wakahepa. Oh, ndio huyu mwenye alipigwa risasi na alikuwa anawajua. Wachani na mimi nitaenda nyumbani. Ai ai ai, ai, watu wamenipiga risasi. Oi, kuja twende hospitali. Right on time, polisi wakaingia. Nerua yeye sasa amejipiga risasi bandia. Iko kitu gani hapa? Hawezi wameua watu eh? Serikali imepiga hapa. Serikali iko hapa na itaweka kila mtu ndani.
You okay? Quick, call it.
Okay, tupeleke hiyo hospitalini. Tupeleke mimi nimepona, mimi nimepona. Kuja hapa. Oh, inaonekana hii ni risasi bandia eh. Acha tuweke ndani kwa kujifanya amekufa na hajakufa. Sasa naye Ricky Chan akakamatwa na akawekwa ndani. Kumbe wakati Ricky Chan anawekwa ndani walipatana na Douglas. We, ulifanya nini?
Leading. What have you done? Robbery.
Robbery, nimefanya wizi. Okay, na mimi nimerepu punda, ndio unaona nawekwa ndani ala. Na unaona Douglas hatujaona makosa ambayo amefanya. Gaa ndani wewe gumanina unatembea tembea namna gani? Gaa ndani ama ni toa game gundi yako na bunduki unatembea tembea namna gani? Waliwekwa ndani. Tutumokea rais. Tukuje kumpata basi bila shaka pale Jackie Chan. Jackie Chan kwa zenye wizi na anafanya uchunguzi basi bila shaka pale kuhusu fake money. Kumekuwa na utumizi wa pesa bandia ara zenye wizi. Na sasa Jackie Chan ako in charge na anafanya uchunguzi kuhusu hasa bila shaka pale pesa bandia. Amechunguza kwa muda wa miaka mingi zaidi na hajaipata basi bila shaka pale waraguzi wakubwa. Sasa amepata suspect moja anamgonia. Mwanzo utumizi wa pesa bandia umesumbua sana serikali ya China. Wewe utasema ulitoa pesa wapi? Sasa huyu jamaa amekuwa akichunguzwa, mwanzo amepatikana hapa basi na pesa bandia, na hapa ni kwa wana HKPD. Lakini kidogo hivi hapa basi mdozi wa Jackie Chan alimuita yule OCS alimuita Jackie Chan, we huyu jamaa ni Interpol police. Huyu jamaa sio ati nini. Sasa alikuwa amekamatwa kwa makosa ati pesa bandia. Interpol police na anadanganya. Sasa juu jamaa amesikia mambo yake imejulikana, aligonga Jackie Chan. Ni wana Interpol police ni wa deadly kuliko wana HKPD. Mkubwa, kwa nini Special Forces nimepigwa venye hujaiona? Kabu huyo ni mwana Interpol, hawa ni wa deadly. Na hizo pesa fake ako nazo alikuwa anafanya uchunguzi. Kwa hivyo wewe umeshika mtu ambaye sio yeye, umeshika polisi baada ya kushika gaidi. Sasa ningejua namna gani? Huyo ni Interpol, ako undercover. Na sasa kunaendelea namna gani? Kutatumwa undercover mwingine. Ufikirie sana. Sisi ni Interpol. Ulikuwa unapiga nani? Alright. Ikasemekana juu huyu sasa mwana Interpol amebro cover yake, kutatumwa undercover mwingine. Kumbe naye Douglas ndiye huyo. Four Eyes. Alikadhalika basi bila shaka pale na Sammo Hung, Ricky Chan na Richard Nge waliamua hapa basi bila shaka pale kwa nini mabeshte. Roa Four Eyes aliwekwa ndani kwa makosa basi ya incitement, Sammo Hung naye basi bila shaka pale kwa hara zenye hizi kwa makosa hapa basi ya wizi na kadhalika. Wote walikaa ndani. Lakini kumbe wakati mmoja basi bila shaka pale ilifika wakati ambapo rais aliweza kuagiza basi watu wenye makosa ndogo ndogo waweze kuachiliwa. Ni baada ya miaka kadha wa kadha. Kwa hivyo waliweza kuachiliwa mara moja, waliachiliwa yani pamoja Douglas, Richard Nge, Four Eyes. Ni nini? Hewa ya nje ni tamu. Acha ujinga.
Back here.
Right on time. Na Eric Chan huyo anamwambia Sammo Hung aende. Wewe umevaa vibaya sana. Enda huko. Ni nini? Twendeni, huyo mtu amevaa vibaya sana.
We must wait.
Twendeni. Cheki venye Sammo Hung amevaa, anakaa kama mawute. Ai, twendeni kama hivyo ndivyo anavaa.
Hey, there's no on my.
Twendeni. Lakini Sammo Hung akawaambia, tuliagana tutakuwa mandugu, tukua gerezani. Kwa nini mnaniacha? Okay, usirudi kuvaa namna hii, unakaa kama mawutete, unakaa kama mafuta. Haya, aiso. Wakati huo huo, kumbe kuna jangili fulani hapa basi bila shaka pale anakuja kuchomorwa gerezani. Anakuja kuchukuliwa hapa basi na kikosi chake cha magaidi. Cheki maneno. We. Sasa walistuka. Wewe, madinga zinaingia stari kama hiyo. Cheki maneno. Maferari na mamosi ndizo zimekuja kumchukua yule gaidi. Tazama. Maferari na wewe. He, kwani ni Afro amekuja hapa? Wanashtuka. Kwani Afro amekuja huku? Cheki. Akafunguliwa. Wameshtuka, nini kinaendelea? Kumbe Ni mdozi wa magaidi manzane kwa carpet ya red na ya white, nyekundu na nyeupe, ili aweze kupita ara zenye wizi. Mdozi wa magaidi. Na kisha hatimaye hapa basi amekuja kuchukuliwa mpaka na bintiye. We washalala, mdozi wa magaidi mwenyewe ndio huyu Mr. Chana washalala amekuja rasmi kabisa kuchukuliwa. Hata binti hapa basi bila shaka para ni mwenyewe ndio huyo, ameweza hasa bila shaka para kuja kumchukua. Na unasikia huyu ni mdozi wa magaidi.
There.
Hata dini iko. Uliwacha kupeana ovyo ovyo. Siku hizi napeaga mtu mmoja. Okay, hiyo ni tabia mbaya kupeana. Huyu demu ni wale mademu wanakuwa na damu mbaya, anapenda sana kugudhu ururu. Ni wale unasikia wako na Z positive, Z positive. Venye wewe uko na blood kama vile B, B, Rasas, yeye ako na Z positive. Huyu demu kwa ukisikia mtu ako na Z positive ni wale watu wanapenda kugudhwa ururu sana, wanapenda kusikizwa mzuri. Na kisha msafara basi wa yule hapa basi gaidi ukachomoka. Mr. Chan alichomoka stara kama hiyo. Hai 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 hai. Why? Msijali, hata mimi nitakuja kuchukuliwa siku moja namna hiyo.
Sure.
Msijali. Kuchukuliwa na nani? Soguo. Sasa hapa hakuna basi inaweza simama. Juu wanajua hawa wote ni magaidi na unajua leo ni siku ya magaidi kuachiliwa. Sasa tutaenda nyumbani na nini? Wacha nyumbani, tunaenda nyumbani gani? Richard akajua atachora plan, aweke pumzi. Akiona Nissan apige pff, ili huyu adhani ni mguu imepasuka. Kwa hivyo tup, jamaa kadhani mguu, alafu wakalia shh.
Flat tire?
Haya, hiyo ni pumzi inatoka. Sasa huyu alidhani hapa si ni pumzi inatoka, kwa hivyo akasimama.
Hey!
Kusimama, wewe usijali, hakuna frata uko na hakuna mguu imepasuka, ni makastoma umepata. Customer. Nero hakuna Nissan ama basi ilikuwa inataka kusimama hapa, juu wanajua hapa ni gerezani na wanajua watu wenye wanachomoka gerezani ni watu wa dedri. Kwa hivyo ndio sababu zingine zote zilikuwa zinakuja kupita. Sasa walichora plan basi wakatamburuka.
Look at...
Hai, leo ni siku ya magaidi kuachiliwa. President hakufanya poa, anawezaje achilia magaidi wote kutoka gerezani? Huyu jamaa anatuambia aje? Rakechana rachana basi walikuja wakasimama stara kama hiyo. Kumbe kusimama hapa alipatana na mwenzake ndio huyu Kanyara.
Hey!
We, unasikia leo ndio magaidi wanaachiliwa.
Yeah, me.
Hai, manze leo ndio wanaachiliwa manze, hapa kubeba ni noma.
What do you...
Ukijaribu ubebe hapa. Nini?
See those guys?
Mimi nimebeba watu hapo.
They're prisoners, those good...
Ni maprisoner hao watu nimebeba. Akaambu ukibeba maprisoner hata walipagi. Sasa kina Rikichani wakasikia, oh, huyu jamaa anaogopa. Unajua hapa hatubebagi. We, hii basi hatuwezi lipa. Sasa manze unajua tumekaa sana gerezani bila kuvuta fegi. Akachukua fegi ya driver na akavuta.
Okay.
Uko na kiberiti na hajaomba. Wewe. Unajua mimi wakati ya mwisho kubebwa na matatu, huyo jamaa aliniitisha pesa, lakini venye aliona,
Hey.
unasema nini? Mtu ajaribu ati aniitishe pesa ya matatu na mgonga ngumi mbili. Unasema wewe. Mimi kuna mwingine aliniitisha. Nilikata tu masikio yote mbili nikampatia. Masikio yake nikampatia. Kai, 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 kai. Unasema wewe. Ni jamaa mwingine hapa ata aliniitisha pesa ya kulipa gari. Ulifanyia nini? Ai, sinikata kichwa chake nikaiweka kwa aso yake. Gai, kichwa.
Okay.
Unasema wewe. Mimi mtu akinitisha nikukata makagari na nimweke kwa mdomo.
How long
Ai, mimi silipagi. Ai. We, kiberiti hautanipatia? Hapana, vuta sigara zote, vuta sigara zote nimekupatia.
This small talk bores me. I'm fed up. Kelly, reach your place by bus.
We, wakati mtu alikuitisha pesa za kulipa gari ulifanya nini? Juu unasikia wewe ni mnoma. Unasikia wewe mimi nilikata ya makagari. Wewe hebu piga kona hapo. Piga hiyo kona ingine. Kamata hiyo kona ingine. Alafu simame hapo mara moja pap.
All right, stop.
Simama. Sasa nikichana akajifanya nataka kulipa. Kuna mtu nilipa alafu nikamuitisha zote. Usilipe, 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 hakuna haja ulipe alafu itisha pesa zenye niko nazo zote. Asanteni sana kwa kuwa ma customer. Asanteni sana. Sasa jamaa hakulipwa juu walimshtua. Unaona? Walimshtua. Alright. Sawa sawa bishi.
The greatest of champions.
Sasa hatimaye hapa basi walikuja kwake huyu Four Eyes. Four Eyes juu hawana pahali ya kwenda.
Be mine.
Hawana pahali ya kwenda. Four Eyes akamwambia wakuje basi kwa sister yake.
Make yourself at home. Beer's in the fridge.
Jisikieni mkiwa nyumbani.
Sister!
Sister.
Hey, what do you think your sister looks like?
Yeah. Unadhani sister yake anakaa namna gani? Hey.
Wakapewa kamnyweso. Lakini waliamua kumuuliza huyu Forest, wakamuuliza, je, huyu demu mwenye ako huku kweli ni sistako?
Curly, come here. Come on. What's the matter? Want to ask you something. Now tell me the truth. Promise me. What's up? She your real sister? Sure.
Ah, saa tumeangukia. Kama ni sistako si tumeangukia. Kwa nini mnauliza? Ah, hakuna, lazima ni mrembo sana. Haya. Kaigai, wasemu niachie huyo demu. Mnajua tumekaa jela sana na bila demu. Hey, wewe unaenda wapi kuchukua demu? Ah, mimi naenda kwa choo, siendi kuchukua. Usicheze na huyo demu. Tanta, aliamua kumchezea sister yake. Ah, kona sister yake amevalia mask. Ni nini? Hey, sura ya sister yangu inakaa mbaya, sura ya sister yangu inakaa mbaya. Ah, kuna haja ya kushughulika na huyo demu. Kama huyo demu ako na sura mbaya, iko haja gani ya kushughulika na yeye? Kuna haja, si tukae chini, hiyo demu ako na sura mbaya baka inastua.
Friends love here, huh?
Haya, sasa alikuja kuambia sister yake basi atayarisha msosi, alete nani? Alete mabeshte. Na sasa wanaogopa juu wamepata habari ati sura ya sister yake inakaa mbaya, lakini manze ni kujirembesha, alikuwa anajirembesha. Watu wakaenda hapa basi kwa dining table. Ololo ya.
Little girl.
Yani sister yako na sura mbaya mpaka inastua. Ai. Lakini wacha demu achomoke kwa jina Sheri. Kai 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 kai. Wala la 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 la.
To you.
Sasa mambo. Ni aje?
Hey, sit down.
We kaa chini. Wacha tabia mbovu. Kai guy. Hiyo ni Saida. Wewe mnaangalia kitu gani? Wakamwambia si ni sister yako.
Answer one more question. What'd your dad do?
Eh? Iko ubaya gani kuangalia? Na si ni sister yako. Kidogo ndio hii mafuta iko imeshikana mafuta. Sasa kuona Sammo Hung juu ni mnono anasema ati ndio hii mafuta, walikuja wote. Akaambiwa hii sio mafuta na sio mwizi, huu ni rafiki yetu, huu ni rafiki yetu. Unaona anaguzaguza demu. Ah, pole sana kwa kukugonga, sikujua wewe ni mwenzetu. Ah, usijali, huyu hata asikiage uchungu. Amepigwa sana, huyu ni mwizi. Kai, pole pole. Pole.
It's just my luck.
Usikie uchungu. Ah, usishinde ukimwambia pole, huyu ni mwizi ameshapigwa vita mingi. Haya, wakati wa mchele watu walikuja mbio venye wamezoea kupanga laini jera, ndio wanapanga laini. We mnapanga laini namna gani? Pangeni laini kulingana na urefu. Haya, yule mwenye ni mfupi kabisa akuje mbele, mwenye mrefu kabisa akae nyuma. Sasa Jackie Chan ndiye mrefu kabisa. Alright. Sasa Richard Nge wakati anawekewa kamchere anaangalia tu Saidongi. Oi Mungu, sifanya miujiza tu nipewe ruhusa ya kuguzisha, hata kama sitapewa kabisa, niguzishe tu. Haya, cheki maneno. Rrrr, chukua, toka. Kila mtu anawekewa. Sammo Hung ndiye huyu. Sammo Hung akawekewa mingi. Aha. Maridadi. Rotikano basi naye Jackie Chan ndiye huyo. Asante sana Jackie Chan, maridadi. Ah, mimi nitakula nikiwa hapa nyuma tu nionage tu Saidongi hoi. Kweli Mungu ni wa miujiza. Aliumba viumbe mingi. Kuja kuja ukae, keti chini, keti chini. Asante. Ehe, keti chini. Okay. Ni nini unakula chakula yangu? Si ukule yako kwanza. Richard anapenda kukula. Samanza akahurumia Sammo Hung akamwambia, Richard nadhani anapewa. Ah, sio wewe ni Sammo Hung. Okay, wacha nijichukulie, wacha nijichukulie. Huh? Haya. We. Mbona unakula kama unahama? Oh, chukua hii. Sio yeye aliwekewa kwa Jackie Chan. Kukula ni kukula. Richard anapendaga kukula. Venye hujawahi ona. Hivyo tuchopokea rais basi kuja kuingia kwake Sabra Chakapare mduzi wa magaidi Mr. Chan. Wewe. Kumbe Mr. Chan anafanyanga biashara ya kutengeneza pesa bandia. Na hii ndio kitu ambacho imesumbua, hii ndio kitu ambayo imesumbua serikali sana kwa muda wa miaka mingi. Na sasa this time ameweza kutengeneza money plates, yani vifaa za kutengeneza pesa bandia. Mr. Chan ameweza kutengeneza vifaa za kutengeneza pesa bandia. Sasa alikuja kuulizwa hapa sina masenari wake.
Master, can you tell which is the real?
Mdozi, ni gani fake hapa ama ni gani original?
The middle one.
Haya katikati. Long, umekosea.
The one on top.
Hiyo juu.
They're all counterfeit.
Akaambiwa zote ni fake.
Come.
Kuja hapa. Unaniuliza maswali badala uniambie venye ambavyo unaniambia. Mimi ni mtu wa kuulizwa maswali na mtu kama wewe, eh? Kwa nini unaniuliza maswali? Usiwahi uliza mduzi maswali tena. Unawezaje uliza mduzi maswali yu brale gome yako? Ha? Unauliza mduzi maswali?
Done a good job. I'll remember it.
Umefanya kazi mzuri. Okay, sitauliza maswali tena. Oi, mulene kon. Alright, hebu tuchomoke raizo basi tukuje kuwapata akina Sammo Hung. Mwanzo waliamua kuja basi bila shaka para kutembea. Guys, sina nguo ingine ni hizi tu, mbona mnanitorokea? Unakaa kama mafuta. You are like mautete. Unakaa kama mautete. Umenona unakaa kama mafuta. Hakuna haja, kuja tu ni best yetu.
Never mind what they say. Have confidence in yourself. That's
Ya, usijali. Wewe ni mwenzetu tutakaa pamoja, lakini kunona upunguze kunona. Ah, twendeni wachaneni na yeye. Haya, wacha kuguza dem. Ah, wachaneni na sister yangu. Kila mtu anataka kumguza.
her shoulders up.
Unaonaje? Ah, watu wanaguza guza dem ni kama ma sex maniac. Hujakosea. Hawa watu ni ma sex maniac.
That's right.
Wewe msituite ma sex maniac. Oh, twende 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 twende. Sasa una anashika sister yake ungedhani demu yake. Ai, huyu jamaa anatuenjoy. Anashika huyu sister yake ni kama ni demu yake.
This ahead.
Eh? Haya. Kumbe alikuja akakaa hapa. Naye Dr. Joel ndiye huyu. Mimi naitwa Dr. Joel. Nimepatia watu dawa ya kutibu tumbo. Na huyu jamaa akaanza kuguzaguza tunyonyo twa dem. Cheki, cheki. Cheki. Ndiye huyu Monio. Anaguza guza manzi. We Monio, manzi akaondoka. Sasa Monio akadhani ati bado ni debu ako hapo. Unaona? Akaendelea kuguza hapa basi Four Eyes. Anadhani ni nani? Monio anadhani hapa basi ati Four Eyes ni yule dem. We, Monio ako na tabia mbaya. Lazima agongwe aondoke hapa. Okay, nani atamgonga? Ni wewe Sammo Hung. Haya, sawa sawa. Wakagonga Monio juu ameguza dem. Monio aliwekelewa ngoto. Cheki. Monio, Monio, Monio. Kai, kai, woi, Mungu uliyeumba Kamei. Woi, Mungu uliyeumba Kamei. Woi, nimegongwa, nimegongwa. Kuangalia wote wakajifanya serious. Wote wakajifanya very serious. Wakajifanya serious. Ai, Munio hakujua nani amemgonga. Sasa kumbe Munio hakuenda, akaendelea kukaa hapo. Sasa Four Eyes akaidhimura akafanya chu. Ai, woi, ndio huyo akinigonga tena. Ai, Munio akaona hapa sitakaa tena. Ero anafanya hivi, Munio akaondoka. Hawataki mtu yoyote akae hapa karibu na nani? Karibu na manzi. Kumbe naye Dr. Joel wako hapa na Nyasiribu. Nyasiribu anaonyesha staili ya kukunia. Naye Dr. Joel anatangaza dawa zake za kutibu tumbo, za kuosha meno na kadhalika. Nyasiribu, wow, you can mea, unaweza kunia staili kama hii. Kumbe sasa kulikuja masinari, jamaa moja hatari kubwa, brother yake Wong Changri alikuja akakaa hapa mbele. Sasa kama hapa basi ilivyo kawaida, Four Eyes akagonga huyu jamaa ili aondoke. Unaona? Four Eyes na hajaangalia sura, hajajua ni masinari ambaye anaogopewa na kila mtu anamjua. We goga yeye aondoke. We goga yeye aondoke. Ngoto, ngoto, ngoto. Wacha waone sura, huyu ni mtu mwenye anaogopewa sana. Kuona ni masinari anajifanya sio eh. Cheki. Kuona ni masinari watu wakaondoka. Nani huyo? Sasa wakuona watapigwa wote, wakaamua kumuuza Four Eyes. Wakaamua kumuuza Four Eyes. Cheki maneno. Waliamua kumuuza Four Eyes. Na no gutha ne ndugu. Unaweza goga mtu. Four Eyes unaweza goga mtu na nguvu. Unaligonga sasa Four Eyes. Alichomolewa mbio mbio. Unaligonga wewe. Unaligonga, alitolewa mbio mbio. Sasa walienjoy. Four Eyes, usijali. Huyo ni mtu anakuaga na mbio. Kama ni kuhepa, huyu jamaa amehepa mara mingi sana na hajaishikwa. So usijali.
Sure.
Atakimbia na atahepa.
We go.
Shari, si twende tu. Sasa huyu manzi jina lake ni Sheri. Wacha. We toka. Ni nini? Mimi nataka kuwa na huyo demu. Kwani mimi ni nini sina?
Let me.
Wachana na huyo demu wewe. Wachana naye, kwani wewe uko na nini yenye sina? Kuja hapa.
What are you?
Kwani nitakugonga wewe? Hata mimi niko na haja na demu.
Taking every chance, you see.
Kitambo wanabishana, Sammo Hung ashachukua manzi na wakaenda basi bila shaka pale kwa muuzaji mwingine anauza mawa kitoki.
Scott's last.
Halo halo, mteja. Halo halo, mteja. Mteja gani unamuita mteja na unaona ako hapa?
Further.
Enda mbali. Hii kitu inafaa ukipigia demu unaenda mbali. Kumbe sasa Rikichana alichora plan venye ambavyo atahakikisha kila mtu ameondoka hapa ili yeye abakie na nani? Ili yeye abakie na demu. Kwa hivyo akaanza kuenjoy moja moja.
In Hong Kong.
Sasa Richard Nge alienjoiwa. Cheki maneno. Richard Nge alienjoiwa akaambiwa ati ajifanya hapa basi anapigia manzi simu. Naye Richard Nge anataka kuongea na demu hapa basi akachukua simu na akaamua hapa basi kwenda akiongea. Cheki.
You sure know a lot about this.
Muuzaji akasema hii hata unaweza ongea ukiwa mbali. Sasa Richard Nge ni kuchora plan atajitetea kwa dem. Unaona? Atajitetea kwa dem hapa basi akuwa peke yake.
Why do I mix around with idiots like them?
Exhaust pipe, over, over.
Over over, can you hear me? Over over.
Where are you?
We ondoka. Acha nisikize. Over over, ndio ninakusikia, tuongee na wewe peke yetu.
Loud and clear.
Wacha niende mbali kabisa. Sasa Richard Nge ati aende mbali kabisa uongee na manzi.
Shirley wants you to sing a song for her.
Ya, Shere nataka muimbie kawimbo.
Oh, yeah. Sure.
Okay, mpatie simu acha nimuimbie. Ha, sasa alikuja juu hapa basi anataka kujitetea kwa manzi akaanza kumwimbia kawimbo.
Love your daughter.
Kairetu ndakuhoya ohe nando kanjire ati nduri kindu gya kuheana tondu ni njui wina kio na mekipi uende uende.
不知相會在何時？
阿爸，我哋個地盤俾人霸咗。
小別相逢多韻味，
阿女，而家搵食艱難，人有人唱，我哋有我哋唱啦。
長別無期那不悲，往日歡笑難。
Watu walishindwa, nani huyu mwazimu? Kumbe wakati hapa basi bila shaka pana anacheza kawimbo.
Yes,
Akina Rikichani walienda, walimpoteza, walipotea. Guy, nimeenjoywa. Sasa Rikichani akaona amebakia na Douglas na Sammo Hung na nataka kila mtu aondoke.
You like 'em?
I'd like some.
Okay, mimi sina pesa ya kununua kitu. We, Sammo Hung, endea manzi chocolate. Ah, mimi sina pesa.
Single cent. I'm not surprised people look down on you. Here.
Okay, enda nunulie manzi. Haya, kaenda kuna manzi chocolate. Oh, ni plani unataka kila mtu aende. Ha. Ujue mimi siendi popote.
150.
Ujue mimi siendi popote. Ai, kwa nini? Nawezaje enda nikuachie demu kwani mimi sina kitu ya kutaka demu? Okay, fanya hivi, nitakupatia 5,000. Bavarai, enda tafuta demu mwingine. Okay, sawa sawa, nitaenda nitafuta demu mwingine na nikule. Wewe endelea kujitetea kwa demu. Sawa, bye. Sasa Rikichana akaona kumebakia tu Sammo Hung.
Where's Rookie?
Tumenunua chocolate tunakula.
Rid of him.
Ah, huyu amemfukuza. Ndiye anataka kila mtu aende mubakie na yeye.
An appointment.
Ah, okay, chagua kitu kingine nikununulie. Chagua kitu kingine nikununulie. Wacha hiyo ujinga uko nayo. Sasa anataka Sammo Hung aende ili abakie na demu.
Oh, look.
Hizi nguo, mwambie akununulie. Wewe wacha ujinga. Unajua natumia pesa unaambia demu nimnunulie nguo. Si ndio, si uko na pesa mnunulie nguo.
Rid of
Okay, nataka uende.
your
Wewe tu ndio umebakia, nataka uende. Ah, sasa nitaenda namna gani hata mimi niko na haja na demu?
father.
Sio hivyo, nitakuchota.
That?
Ah, mimi siwezi ondoka hapa, naondoka hapa nini na mimi niko na haja na huyu dem pia. He, ni aje wewe? Fanya hivi, sema unataka pesa ngapi nikupe. Ukinipatia tuseme kama 10,000 hivi, ni hesabu 1 2 3 10,000 mimi nitaenda.
All right.
1 2 3 4 10. Hii ni 10,000. Leta. Hii ni 10,000 leta.
And you?
Hii ni 10,000. Uende kabisa.
Hey.
Na uende saki mchezo. Okay, sawa, acha niende. Ai, Sammo Hung akaona hapana. Huyu jamaa anatufukuza namna gani? We, si niende niambie manzi basi nimeenda. Asishindwe nimeenda namna gani?
Yes.
Okay, uende ongee dakika moja. Alafu nikikwambia uende, Uende. Nikwambie hivi ujue ni uende, uache manze peke yake. Haya, sawa sawa. Unaona? We. Rikichana ameniambia tuende tukue na wewe, ati hataki kukuona.
I don't.
Rikichana ameniambia tuende tukue na wewe, hataki kukaa na mtu. Unataka kuamini? Hebu muangalie uone atatuambia tuende. Sasa cheki. Sammo Hung alichange Kiswahili. We, endeni. Unaona anatuambia tuende. Enda enda enda. Rikichana anaambia Sammo Hung aende, lakini Sammo Hung alidanganya manze ati wanaambiwa waende. Rrrr, akajificha. Enda enda kutazama Sammo Hung ameenda na mpaka manze ameenda. Welele yaye. Kuwacheki aliwakosa. Kiki kiki kiki. Na amekula 10,000. Kai oye nitakunia oi. Wewe Sammo Hung, wewe umeenda na pesa na de. Sammo Hung hapa basi amechora plan.
Right.
Sasa alianza kujitetea Sammo Hung.
Got the chance.
Unajua mimi nimeokoka. Mimi wacha kunipea hizo story za ujinga. Elewa mademu atakai kwa ati ukitaka kuambia ati story unaanza kuongea mambo ya kanisa nini? Anataka unamwambia mambo ya tabia baya. Na ni ukweli mtazamaji, mimi kuna demu mwingine hapa tulikuwa tunaongea naye mambo mzuri, namwambia hii sasa unajua tunafaa tubadilishe hii maisha, tukae maisha mzuri. Demu akakasirika. Lakini sasa mimi nikauliza yule demu, hai umevaa suruali gani? Nikaona demu amefurahia. Unaona? Nikamuuliza nyonyo yake inakaa namna, akaenjoy kabisa. Sasa naye Sammo Hung akajua ukitaka vizuri ati demu akupende, anza kuongea tabia mbaya.
Years. Friend.
Sasa alianza kuongelesha demu tabia mbaya.
I still
Nikamwambia unajua mimi nashtukaga.
really too.
Mungu aliumba aje makagari? Haina mfupa, iko na nguvu, sometimes inalala, sometimes inaamuka ikiwa imekasirika, sometimes inalia.
Pizza.
Unaona?
The
Kai, endelea kunipea hiyo story.
And
Hata anashidagwa venye nyonyo zinakuaga. Sometimes inasimama, sometimes inahoha, nyonyo zinakuaga. Si ndio? Kumbe kuna mzee ako na watoto wake hapa, alisikia Sammo Hung akiongea tabia mbaya. Cheki.
let's go.
Mimi no, mnaongea tabia mbaya, mjui watoto wangu wako hapa. Kwa ndani kabisa. Sisi tumelala hapa na watoto wangu na nyinyi mnaongea tabia mbaya.
Nickname.
Sasa manze walichomoka hapa akaendelea basi kuchapa round wakuwa na Sammo Hung.
Because
Huku Sammo Hung basi manze akaambia Sammo Hung, nichezee kawimbo. Nichezee kawimbo juu mimi napendaka tu wimbo.
Really?
Huh? Wewe unakaa wewe ni mtu ambaye unajua mambo ya mademu sana. Ndio hata nyimbo mimi najua. Ah, niimbie kawimbo kamoja. Kawimbo.
promise.
Sinanga sauti mzuri lakini tu nitakuimbia kawimbo kamoja. Haya, manze hapa basi Sammo Hung aliamua kumchezea manze kawimbo kamoja. Cheki. Saitani dare nioro dare nioro dare saidongi saitani dame yaga dame yaga saitani timo noru timo noru saitani dare moko dare moko saitani dare motwe dare motwe saitani dainamaga. Right on time. Mabeshte wote. Na kumbe kila mabeshte hao wote pahali walienda walipigwa wote. Cheki Richard. Alafu sasa cheki venye hapa basi brother yake Mchangiri alifanyia hapa basi kwanza four eyes. Four eyes amegonio. Sasa brother, si tulienda. Oh, ulienda kujienjoy na dem wakati sisi tunapigwa eh? Sasa ni wakati wako tutakupiga vita mara mbili. Sammo Hung akapelekwa nyau nyau. Lakini hata hivyo basi baada ya siku mbili moja wiki tatu waliamua kutengeneza kampani hapa basi bila shaka pale la kuosha choo, la usafishaji na kadhalika. Cheki wewe acha kuguza dem. Na wakaanza ile kazi. Ukiwa kuna pale pako basi kuchafu, wanakuja wanaosha. Hapa basi, ukiwa hapa basi bila shaka pale kuna pale unataka kuoshewa, wanakuja wanaosha. Lakini Sammo Hung anapatiwa kazi ya kubeba mizigo. Hapa basi kama kuna hapa basi pale kwako ni kuchafu, unakomboa 5 star company. Sasa wakati mmoja walikuja kusosi. Huyu akamaliza akaamua kuangalia kombe chake. Richard kwenda kuangalia kombe akasoma Sammo Hung. Ge. Na Sammo Hung akaona hata enda hivyo tu ati yeye tu ndiye amechomwa. Na yeye akachoma four eyes. Cheki. Hizi vikombe zinakaa aje? Akachoma four eyes. Welele yai. Hata hivyo bishi ni mabeshti, ni marafiki na wanajiita Five Brothers, Five Star Brothers Cleaning. Ni watu wa kuosha, watu wa kuzoa taka na kadhalika. Hilo ndilo kampani ambalo waliweza kutengeneza. Sasa kumbe wakati mmoja nyakati za jioni jioni, Sammo Hung aliamua kwenda basi kununua msosi kwa hoteli.
Where shall we go now?
Anywhere.
How about the movies?
All right, but I don't like horror films.
What do you like?
Comedies.
Alright. Kumbe kuna mtoto hapa basi naye amekuja kununua hapa akapata ndio sister ya Kaparo.
Wait.
Wewe unataka nini? Unataka nini? Ah, Nataka sausage. Sausage nakasema kitu gani? Mimi nakuaga na bradhangu hapa, tunapikaga chips, tunaweza pika chips ya doma, tunaweza pika chips hata ya viazi, tunapika chips ya sausage, tunapika chips hata ya chapati. Tunakuaga na chips aina mbalimbali. Haya ni sister akaparo. Sasa kijana aliweza kununua. Unaona? Akanunua vitu ambazo alikuwa anataka basi na akatamburuka naye Samoa. Nipatie madodo, nipatie madodo imefugwa na supu, supu mbili zikuje zikuwa za kienyeji na kisha uweke supu ya kienyeji na supu ya kienyeji iwe ndani yake iko na mutura, alafu hiyo mutura uongeze juu yake sausage. Hey, ni chakula haraka haraka. Alright. Kumbe hapa basi kwa lile hoteli magaidi wamefanya mpango ya kupora. Na wanapolisi wako na habari kwamba na kuita magaidi wanataka kupora. Jackie Chan aliwaona magaidi. Jackie Chan alikuwa mtaa na akawaona magaidi. Unaona? Sasa akajua lazima achore plan. Kwa hivyo alikuja akaketi pale ambapo Sammo Hung amekaa na hawajuani. We, nahitaji usaidizi wako. Hapa kuna wezi. Wewe. Unaona ni nini hiyo? Ni bunduki. Mimi ni polisi. Sasa nataka tujifanye tuko pamoja ili tuweze kukamata magaidi. Unasikia? Tujifanye tuko pamoja na hata nitatumia udemu wako. Sitaki magaidi wanijue. Demu wangu ndio.
Cool.
We, relax. Hii ni serikali. Serikali iko na ruhusa ya kuguza mtu yoyote. Tujifanye tunakula story ili tuweze kukamata hawa magaidi. Kaa chini. Magaidi watajua hatuko pamoja na sitaki magaidi wajue mimi ni polisi. Lazima ujifanye raia tu wa kawaida. Ai, Sammo Hung anaona wivu. Jackie Chan alikuwa ameshika demu wake. Akaendelea kusosi. Sammo Hung hajaelewa na anachukia polisi. Hebu toa pesa zote ambazo uko nazo. Mimi nimeshawahi watu wengi zaidi kwa kukataa kutoa pesa ambazo walikuwa nazo. Nataka utoe pesa zote ambazo uko nazo, mashilingi na manoti na maelfu zote hata na maishirini. Na ukijaribu kupiga duru nitaweza kukupiga risasi moja. Hebu chukua hiyo bahasha na uweze kujaza pesa. Sisi tuchekagi na watu. Tunabebaga baka makara, tunabeba kama chugo, tunabeba kila kitu. Ukijaribu kusema chochote nitakuua venye ambavyo hujawahi ua. Lakini ukinyamaza mimi sitakuua. Mimi ni mtu ambaye ni muuaji. Jackie Chan akaona hivyo. Sasa Jackie Chan aliambia Sammo Hung, uiname nitoe bunduki. Unaona? Kisha Jackie Chan akasema mikono juu. Sasa Sammo Hung ujinga akachukua mikono juu. Mikono juu Sammo Hung anaichukua mikono juu na si anaambiwa ba. Sasa Jackie Chan akaanza magaidi. Cheki maneno. Jackie Chan alianza magaidi. Washalala hawa ni wezi. Wakachomoa visu. Lakini magaidi walijikosea wakaguza Sammo Hung. Gay! Munaguza, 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 munaguza nani? Eh? Ni nani munaguza makagara? Toka Jackie Chan upande mwingine. Sammo Hung. Munaniguza, munaniguza. Do you know I am the thief of the thief? Munajua mimi ni mwizi juu ya wizi, mbele ya wizi. Alafu munaniguza. Yeah? Sammo Hung, Jackie Chan kuchomoa na magaidi wa upande wa nje stara kama hiyo. Anachomoka na majangiro upande wa nje disheni kama hiyo. Jackie Chan na Sammo Hung. Kisha Sammo Hung bio bio. Unaniguza na kuuliza, unaniguza. Unajua mimi ni mwizi wa wezi alafu nakuja kuniguza. Hiyo brale kamoisi kanini?
Franco!
Kaa hapo.
I get by.
Teapot?
Kai, kumbe unajua vita namna hiyo. Ah, hata sijagoga. Mimi wanaume nagogaga. Kai, na kwa nini hujaipiga watu? Ah, sakai kupiga watu juu watu wengi wenye nagogaga wanavunjika mifupa. In fact hata ni juu yako nimeona kama watakuguza nikaamua kupiga. Hata wao ni wachache. Kuna siku ile nilipiga wanaume 800. Mwizi! Mwizi!
It's all over now.
Nyamaza, tumekamata wao. Pageni laini wakapanga.
Out.
Sammo Hung, kuja nisaidie. Sasa Sammo Hung hapa ndipo alijuliana na Jackie Chan. Nisaidie. Oh, nikusaidie. Okay, hawa wakota nje. Wakota nje. Wewe sio kuwagonga. Ita polisi. Sasa Sammo Hung anaitisha usaidizi. Anasema atawagonga waokotwe nje. Tuchomoke ara hizo tuingie upande wake Richard Ng'e. Kumbe Richard Ng'e amekuwa akisoma kitabu cha Invisibilities. Yaani venye ambavyo unakuwa hawezi kuonekana. Ni design ya uchawi. Kumbe sasa alisoma soma, akasoma soma, akadhani sasa ati ameingiza ile style. Akadhani haonekani. Invisibility ni kumaanisha basi usionekane. Hana wana watch ball baina ya Manchester na Arsenal. Alikuja akasimama mbele. Niki huyu? Nini mbaya na huyu? Ni nini mbaya na huyu? Anadhani ati haonekani. Ni nini mbaya na huyu jamaa? Nogo wewe toka tuone mpira. Nogo, ni wewe tutaona ama ni mpira? Oh, kumbe sionekani. Ah, wacha nisoma some kitabu. Akajifungia. Kwa Nini mambo yaingiani vizuri. Haya, Richard Ng'e akaendelea kusoma Guide to Invisibility. Ndio walikuja wakasoma, wakaona oh, huyu jamaa anasoma kile kitabu cha kuzuia mtu asionekane. Hey. Okay, kujeni kujeni tuchore plan. Huyu jamaa alikuwa amesimama kwa TV juu nadhani haonekani. Sasa tumdanganye. Wakaita manzi pia. We, kuja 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 kuja, tuna plan, kuja kuja. Richard Ng'e anataka asionekane. Sasa lazima tumdanganye.
All right.
Sawa. Watu wakasikizana, wajifanya wamuone. Kisha wakakuja hapo akaanza kuongea. Cheki plan.
Stop staring.
Waacheni kuchugulia sister yangu. Tabia baya. Wakaamua kumwenjoy Richard Ng'e.
Uh,
Ah, wewe Sammo Hung, unajua ukitaka kuigiza ile style ya invisibility lazima utoe nguo zote. Lazima utoe nguo zote ili usionekane. Oh, unaona wanaongea na nguvu ili Richard Ng'e asikie. Sasa Richard Ng'e alisikia, akatoa mavazi zake zote, akatoa mpaka underwear, akatoa mpaka yani kamolira, mpaka saa akavua zote, akazivua. Juu amesikia sasa ati ukitaka usionekane lazima uvue nguo zote. Kisha akaenda sasa ile maombi yake ya miujiza, cheki. Nisionekane, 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 nisionekane.
Now.
Lakini sasa Roho alienjoiwa na wenzake ati ukitaka usionekane uvue nguo zote. Hawa na wao wanamuona ndio, lakini wakaanza kujifanya eti hawamuoni. Unaona?
Don't just
Sasa amevua nguo zote, akaamua kuhakikisha kama wanamuona.
kick.
Cheki. Anasimama mbele. Ah, wacha nikwambie hiyo mbao ingeingia. Ah, ai, siku hizi Rooney ameharibika. Unasema Rooney, unaonaje? Unaonaje vyenye Berbatov anapeleka hiyo mpira?
Chase.
Kuchungulia akaona kweli ni Berbatov. Ila wao wanasikiza, wanajifanya wanaona mpira.
That was
Hebu angalia, angalia huyo ni Berbatov huyo.
ref.
Huyo. Oh, kwa hivyo sionekani mpaka sasa akaondoa mikono.
On.
Akaondoa mikono.
Come on, ref. Get.
Oyoyo, sionekani.
You see?
Wacha hivyo. Hebu utaona venye Van der Sar atashika hiyo kombora. Wacha uone Van der Sar hata nani akipiga kombora. Aya, ndio Van der Sar.
Long gone.
Ah, Van der Sar.
You.
Ah, unaonaje ndio hiyo Berbatov. Akaangalia mpira kwanza. Ai, kwani wanaongea mambo ya mpira? Oh, imekuja advertisement. Ah, wewe ni half time, ni half time.
Right. Hey.
Oh, kwa hivyo sionekani. Akakuja kwa Sammo Hung. Sammo Hung anajifanya ati hamuoni, cheki. Ah, unaonaje hiyo mbao?
What?
Hiyo mbao yenye Berbatov ilikuwa offside. Hiyo mbao ilikuwa offside.
Moving.
Haya, na kweli sionekani.
What a love.
Sio, wanajifanya hawamuoni lakini wanamuona. Wewe wacha ujinga wewe.
What do you mean?
Rikichani, wacha ujinga wewe. Oh, na ni kweli sionekani. Sasa Richard Ng'e akadhani haonekani. Akamwekelea, woi Mungu saidia, akamwekea oh, moja gigi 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 gigi.
What you...
Wewe Rikichani, wacha mchezo wa kunigonga gonga. Mimi sijakugonga. Ai ai.
Come off it.
Ah, wacheni kushinda tukibishana. Tuwachini ball.
Don't you do it again.
Si ni ujaza sijui ananigongea nini. Aya, sasa ndio hiyo tena. Ai, ai, acha niondoke hapo, waache kucheza na mimi. Sasa Ero aliona atagongwa tena, kwa hivyo akaamua kuhama. Sasa kuona kuketi chini, Richard Ng'e akaamua kuondoa kiti. Akaamua kuondoa kiti. Oi, sasa tena nitakaa chini. Najua tu itaondolewa. Linda.
Oh! Don't.
We, mbona unaanguka chini? Hujui kupima kiti?
Somebody.
Sijui nimekaa kando aje. Ai ai ai. Wacha sasa akashikilia kiti ili siondolewe. Sasa Richard Ng'e akaamini haonekani kabisa. Oyo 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 oyo. Ai, mpira ni mzuri. Ba, sasa hata nitaona manzi bila nitaenda kuona dem bila kuonekana. Akina Sammo Hung walicheka. Juu wanaona mpaka makagari ya Richard Ng'e. Na Richard Ng'e anadhani eti haonekani. Cheke maneno. Richard Ng'e anadhani eti yeye haonekani. Haya, haisuru. Richard Ng'e sasa kaamua kutime kadem. Wapi? Sasa nitaona mzuri na macho. Nitaona mzuri na macho. Rrrr. Akafunika choo na akaketi. Yes, mzee mzima. Mkaba mmoja. Walala yaye. Salala sasa ati ni mzee mzima mzima. Gai, sasa ninaona mzuri. Naye manzi ero ako kwa ile plan, anajifanya pia hamuoni. Manzi akavua nini? Akavua night dress. Rrrr. Ah, guy, nitaona mzuri, nitaona mzuri. Manzi anajifanya hamuoni. Sheri anajifanya hamuoni. Ndio hiyo mimi nikiona. Ndio hiyo nikiona. Ndio hiyo mimi nikiona. Kuona Saidonge kafunikwa, kuona kutoa ile kitu imemfunika, manzi ako ndani kwa bathing. Kwa bathing basin tayari. Sasa Elwa Richard Ng'e anaamini ati yeye haonekani. Guy anataka kwanza kuona machungwa.
Do this.
Aha.
Bas, akaona sasa, akadhani hii ni machungwa. Kumbe hii sio machungwa, ni mguu Manza ameweka. Unaona? Manza ameweka mguu. Ai, Manza akatamburukia mguu. Kuweka mguu straight. Ah, oh, yes, sijaona machungwa, hiyo ni mguu. Oi. Akaona sasa afungulia maji. Unaona? Ili ile sabuni iwezwe nguvu ndivyo aweze kuona machungwa vizuri. Mimi nataka kuona machungwa. Alafu nione kibwenye. Nisikie vizuri na macho. Nataka kusikia vizuri na macho. Manza anajifanya amuoni. Haya, amefungulia maji. Basi Manza akaamua kusimama. Sasa Richard Ng'e anataka kuona Saidongi. Ndio hiyo, ndio hiyo. Ah, akona nguo, akona nguo. Ndio hiyo Saidongi woye. Toa nguo.
I'd have died laughing if he went out.
Sasa wamecheka. Ai, kweli Richard. Ndio anakuja, ndio anakuja. Haya. Pengine ameenda kuona sistangu. Ah, ndio anakuja, ndio anakuja, ndio anakuja. Wakarudi wakajifanya wako na shughuli. Hata sijaona huyo dem vizuri.
And
Sijaona vizuri. Richard Ng'e.
get the ball on the right. Come on.
Bang talala, mimi sionekani. Mimi sionekani.
Door.
Ah, kuna mtu amebisha mlango, ah, wacha nifungue. Sasa Richard Ng'e alikuwa basi akasimama. Nani ameleta barua? Wuma. Sasa Wuma hayuko kwenye hii plan. Kwa hivyo yeye anamuona Richard Ng'e. Guy. Ni nini watu huku wanakaa uchi? Huh? Ni nini hii pipe umewachilia huku ina swing swing? Okay, shika hii barua patia wenzako. Kwani unaniona? Si ndio? Nani hawezi kukuona? Mimi niko na macho ninakuona. Saini hii barua. Ninakuona vizuri. Unawezaje niona mimi sionekanagi? Ah, ati unaonekanagi? Nani amekudanganya hivyo? Unaonekana vizuri sana hii pipe venye ina swing swing.
Nice one.
Oi, watu walishavuta bangi. Hata huonekani? Hauonekani kitu gani? Nani amekudanganya huonekani beste? Nini bana? Si beste anajifanya ati haonekani, ati anakuja ati kutuambia haonekani, ati niona pipe.
Really?
Hey, imagine alikuja huko nikioga na akanichungulia nikioga. Ha? Ameona kitu. Oi. Ndio hii barua yenyu. Timuhame hamjalipa nyumba. Nilikuona. Niliona magoti. Kwenda wewe unachungulia chungulia manze namna gani? Ah, alright. Tuchomoke basi upande huo tukuje kuingilia upande basi bila shaka para mduzi wa magaidi Mr. Chan mwenyewe.
Just hand this.
Alikuja kutuma hapa basi boyfriend, huyu anakuwaga boyfriend ya msichana wake.
Is that
Alikuja kutumwa aweze hapa basi kupelekea nani? Alikuja kutumwa aweze hapa basi bila shaka pale, jina lake ni Achoi.
red nut
Alikuja kutumwa hapa basi apeleke briefcase kwa magaidi mwanzo. Kuna magaidi wanakuja kununua zile money briefs.
business? Go upstairs.
No, I won't. What has Archie got to do? Is it dangerous?
Huh.
Ama ukipenda Achi, jina lake ni Achi.
Girl, what?
Manza kambo, huyu boyfriend yako lazima afanye kazi, sio kukaa tu hapa kukula na kukunywa, lazima afanye kazi.
Two will
Akapewa mabodyguard wawili. Achi akatumwa apeleke hapa basi bila shaka para nini? Mwah. Oh, sole sole. Ero anakuwaga boyfriend ya binti ya mduzi wa magaidi. Akaambiwa nataka upeleke hapa basi your briefcase, pahali utapata magaidi fulani au magaidi watakuwa na alama nyekundu. Weka hiyo kando. Watakuwa na alama nyekundu hapa basi bila shaka para kwa shati lao. Kumbe wakati huo naye Jackie Chan alikuwa gara zenye wizi anangojea manzi wake. Kijana akaangusha ice cream. Ah, hapana tupa mikebe hapa. Tunaweza weka we ndani. Na kumbe iko na ice cream. Kutupa kijana alipiga mayowe. Ice cream yangu, ai mami. Ha?
Been finished yet?
Nilidhani ni mkebe.
All right, darling, no.
Okay, akatoa kwa dustbin. Nogo, unapatia mtoto kitu imetoka kwa dustbin. Okay, pole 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 pole. Punde si punde kukapita nani? Yan Biao na kadem kake. Jackie Chan akaona Yan Biao akaona kadem kasupu, akaanza kuchokoza kale kadem.
No, I can't tell you yet.
Alianza kuchokoza kadem. Na yeye anangojea manzo wake pia, manzo wake ndio huyu. Yaje, haya. Haya, haya. Wacha, goja. Mtu anawezaje cheza na wewe nikiwa hapa? We, unawezaje cheza na demu wangu?
You wish.
Haya, juu utafanya nini? Ushagongwa ukakunia. Nikagongwa na nani?
You look.
Ushagongwa kaandikwa maji ya maharagwe hospitali. Ati maji ya maharagwe?
Make. Man.
Eh.
Can you get?
Wewe ndiye nitagonga. Acha nikuhurumie. Ayai, mimi unaniambia unaweza nigonga. Sasa kakatamba. Baina ya Jackie Chan na Yuen Biao. Wololo yai. Mambo makubwa hapa. Wa shara pata moja Jackie Chan wote kwa CID, eh?
CID!
Wote wawili ni wana CID. Oh, kweli wewe ni mwana CID. Bahati yako ningekugonga ukufe ala. Umesikiaje hiyo teke? Gani? Nimesikia kama nikuguzwa na mtoto. Ningekuua nani? Huyu ndiye demu yako?
Frightened. Yeah, she...
Huyu demu yangu ananijua venye anafanya wanaume. Hata usipigwe tena.
Bye-bye.
Okay, uko na bahati leo ningekuua. Sasa my dear, huyu jamaa nimemhurumia. Huyo jamaa nimemhurumia, ningeua yeye. Wapi? Hiyo teke umesikia aje? My dear, simeona venye nimegonga huyo mtu. Huyu jamaa ningeua nani? Huyu jamaa ningeua ni huruma. Kama sio wewe nimeona. Wacha story tuende kwa mchezo.
All right.
Alright. Kuna mchezo fulani ambao hapa basi Jackie Chan huwaga anakuja kucheza ara za Nyawezi. Kuna mchezo fulani, mchezo na ambao Jackie Chan anakuja kucheza ara za Nyawezi. Cheki maneno.
You get too turned on.
Alright, ambari na kuwa hapa basi bila shaka pale na mwana polisi Jackie Chan, kuna mchezo fulani wanakuja kucheza ara za Nyawezi, tazama.
Contestant is number 8.
Woi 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 inda wewe. Jackie Chan, kuna mchezo fulani wanakuja kucheza ara za Nyawezi hapa basi bila shaka pale ambako wanakuja kupita kwa mfuringo wa moto. Inda wala la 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 inda wala la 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 la. Jackie Chan, Jackie Chan kisha rabara. Asante sana maridadi pozi kibisha. Jackie Chan mwenyewe na kuumeria. Huu ni mchezo fulani Jackie Chan basi anakuja kucheza zenyewe hizi. Kamata kona disini moja maridadi, fanya 193 degrees. Pozi, asante sana Jackie Chan, fanya maurako design kama hiyo basi. Tazama dogo brother, mpenzi mtizamaji, na kisha bado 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 mambo Jackie Chan. Sasa cheki zingine ziko ara zenye hizi mastailo. Manzi wake ako hapa. Ehe, hizi ni mambo zake basi za kwenda basi bila shaka para za fitness yani. Woyo woyo mpaka kubingirika akiwa juu angani. Tizama. Asante sana. Upande wa physical fitness Jackie Chan sima sota maridadi wa kubingirika akiwa juu angani nani Jackie Chan abana machizo Rasanta maridadi yuwaitwa Jackie Chan manzi na Jackie Chan abana machizo wala ai manzi huyu dia wangu, huyu dia wangu. Unaonaje my dear? Dia mwanaume wengine wote ni tupi. Wewe.
Contestant number 37.
Wengine waendelee. Na kumbe hapa basi ndipo yule Mfaransa alikuwa anakuja kununua zile money plates. Mwanzo hizi money plates ni za kutengeneza nini? Pesa bandia aina ya dollars, American dollars. Owe, ni mimi huyu na mimi nimekuja na do. Sasa elewa hapa basi, bila shaka pale mduzi wa magaidi anataka kuuza money plates, bidhaa za kutengeneza pesa bandia. Pereka. Haya, Achia amepatiwa mabodyguard. Achia amepewa mabodyguard. Kumbe hapa napo kulikuwa na waporaji wa kawaida. Shh! Waporaji wa kawaida. We, Gefini. Ukugati muhiko. Bas, hapa kuna nini? Hapa kuna jamaa kona briefcase, pengine kona pesa. Gefini. Tufanya hiyo mara hiyo hiyo. Gefini, walimnyonga na wakaiba hapa basi briefcase, makosa. Wai mwizi. Elewa hii briefcase kuna mambo ya kigaidi. Mwizi, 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 mwizi. Jackie Chan alisikia mwizi na yeye ni mwanapolisi. Kwa hivyo akaamua kufanya kazi mara that. Mwizi, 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 mwizi. Naye Jackie Chan we tumia. Mfaransa akarudi kwao.
Nasema mwizi, unajua hizo ni money print. Makeya Gefene. Kumbe sasa Gefene walifanya makosa wa kufanya uporaji Jackie Chan akiwa area. Jackie Chan akiwa area. Walalala, munafanya wizi nikiwa mtaa. Munafanya wizi nikiwa mtaani. Mumejikosea. Mumefanya wana very big mistake. Jackie Chan ako area. Gefene, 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 Gefene. Jackie Chan kamata kama tabata barashaka para barashaka na kumbe resoro kama hiyo shasha. Gefene, Gefene. Kumbe sasa hawa walikuja wakajitega, wakujitega wakaweka briefcase kwa dinga la akina Sammo Hung na wakahepa. Kina Gefene, Gefene, Gefene. Kwa nini? Gefene. Sasa Gefene wanahepa na hawana chochote, lakini Jackie Chan amesikia hawa ni wezi. Gefene. Hapa basi Jackie Chan kuwafuata shasha. Jackie Chan kuwafuata na hacheki na wao. Jackie Chan. Jackie Chan akaamua kuruka, lakini dinga likawa limeondoka. Makosa. Salala. Magaidi na wao kufika, Gefene wamehepa. Lakini akina Sammo Hung wakati dinga lao linachomoka, hapa basi jangili aliona briefcase kwa dinga la akina Sammo Hung. Wewe makosa. Briefcase la magaidi ambao basi bila shaka pale ni wadedri zaidi liko kwa dinga la akina Sammo Hung, na magaidi wamesoma hapa basi nini? Wamesoma jina la lile dinga. Naye Jackie Chan kufuata wale magaidi. Jackie Chan shisha kuwafuata wale magaidi, kuwafuata wale magaidi, Jackie Chan kuwafuata wale magaidi. Chunga kuongo na dinga, ruka pita upande wa staili kama hiyo. Ha, lakini na sasa bila shaka pale Kandera alikanyaga my emergency brake. Jackie Chan inda. Unachokesha gari yangu kwa nini? Unajishikilia kwa gari yangu kuchokesha. Unachokesha gari yangu. Oi, Jackie Jackie, kamata hiyo dinga. Wewe CID, fuata hiyo dinga la magaidi. Okay. Jackie Chan. Na ni kwa highway shasha. Na ni kwa highway. Anacheki ile dinga ambayo iko na mbio sasa ni ambayo anatamburuka nayo. Jackie Chan anaenda mbio kuliko madinga. Fuata hiyo dinga, mimi ni mwana polisi. Fuata hiyo dinga, mimi ni mwana CIA. Santa sana. Maridadi. Jackie Chan. Wiwi. Asante sana. Asante sana. Amakop, tuenda kuenda. Tuenda kuenda. Gefene wakacheki wakaona Jackie Chan bado kwa nyuma yao, bumper to bumper. Twende kuenda nani? Tiko sawa. Mambo si mazuri hata kidogo. Waliumedia, kumbe dinga lao liko na tarbi. Jackie Chan akona anaenda pole pole. Sasa cheki alipita chini ya truck. Hebu cheki, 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 cheki mtazamaji. Tazama, tazama mtazamaji. Cheki, hii inaitwa high risk, kuhatarisha maisha. Alipita chini ya truck. Ayaye, chunga kukanyagwa Jackie Chan. Cheki wazimu, cheki wazimu. Alipita chini, alipita design kama hiyo. Karibu akanyangwe. Unasemaga wavuta bangi unakosea. Jamaa wa Kenya Power aligongwa na Saidongo. Pole, hii ni polisi. Kenya Power istaki serikali. Tuendesha. Salala. Afuate shisha. Afuate Chikimani. Jackie Chan. Jackie Chan hataki mchezo jamaa wetu Jackie Chan shisha. Jackie Chan hataki mchezo. Wala musimame ama ni waue. Sasa kifi walisimama na ni kwa highway. Kukanyanga breki kulikuwa na dinga nyuma yao. Lile dinga likawagonga. Nyuma ya lile dinga ambalo lilikuwa nyuma yao kulikuwa na dinga lingine lilikuwa nyuma hiyo dinga. Sasa lenye lilikuwa nyuma likagonga lilikuwa mbele. Lenye lilikuwa mbele likagonga yenye lilikuwa nyuma. Yenye lilikuwa kando ikagonga na yenye lilikuwa kando. Oi, barabara ikaanza kukojoa. Dinga zikaanza kufanya masima sota. Kumeharibika sasa kule hapa barabara shaka barabarani. Kumepatikana ajali haijawahi onekana leo hii. Ajali yenye haijawahi onekana. Cheki dinga zingine venye zinafanya. Kama ilikuja ikagongwa pande moja na pande moja, kamutu kakawachwa katikati. Salala wala yai. Zingine ndizo hizo Jackie Chan haamini. Ajali barabarani mwanzo walisimamisha gari vibaya hapa basi kwa highway. Walisimamisha gari vibaya kwa highway. Sasa ajali iko hapa manzi haijawahi onekana. Tazama Diogo Radha, mpenzi mtazamaji. Moja akasema thank you Jesus, yake haijagongana. Cheki. Zingine ndizo hizo. Cheki moja ilisimama vizuri. Vizuri. Mwenye lile dinga akasema namna gani? Eti thank you Jesus. Lakini maskini
Thank Christ.
Wapi? Thank Christ kitu gani? Zingine ndizo hizo. Lambana kulambana. Jackie Chan haamini ajali ambayo amesababisha. Ah, sasa mnagonga magari namna gani? Huu ni upuzi wa aina gani? Kila mtu anachomoka kwa dinga lake. Mwanzo ajali zimepatikana hapa, basi ajali zingine hazijawahi onekana. Ajali zimepatikana hapa, ajali zingine hazijawahi onekana. Oyeyai. Maskini wa Mungu washalala. Oi. Kumbe sasa naye Achi aligongwa na mduzi wa magaidi venye hawajawahi gongwa.
They dropped it into a van marked 5 stars. Right. Get all the men out right now.
Ya, tunajua pahali waliweza kuangusha. Bas.
Sure.
Wewe na wewe ukae kwa choo na usiwahi toka. Umeyage ndakuhe punishment yaku ni kumia. Kaa kwa choo ukunie throughout. I want to sikia ruthuri me going in the cure. Akaambiwa amepatiwa punishment yako. Uende ukunie. Nisikie tu pichu pichu. Mafia yako ikianguka kwa choo. Ala. Kumbe sasa naye mdozi kuna sherehe fulani alikuwa anataka kutengeneza. Kwa alitafuta hapa basi bila shaka pale brother yake, akaambia brother yake hii nyumba iweze kuoshwa na waalike watu wote ikiwemo wana 5 stars. Unaona? Wamewaalika mpaka waalike mpaka wana 5 stars, yani akina Sammo Hung waalikwe ili wakikuja kwa hii party basi wakamatwe, ndivyo wachomoe ile briefcase. Na ile akina Sammo Hung hawajui kama kuna briefcase kwa lile dinga.
Everything's here. You know the rules already. I need explain no further. Which of you's in charge?
Oh, I am. How?
Nani anakuwaga Sonko? Okay.
A few.
Hii nyumba ing'ara kabisa.
First,
Mizigo kama hizi mnaweka upande wa nje. Hapana ingiza uchafu kwa hii maskani. Mizigo zote mnaweka upande wa nje.
must be kept outside the front.
Hii nyumba ni ya mdozi na hapa kunataka kutengenezwa sherehe. Mizigo zote mweka upande wa nje.
That
Hii nyumba ing'are na kwenda juu, msiwahi jaribu.
still.
Nogo. Amesema mimi ni Nogo, mimi kiongozi wake. Amesema mimi ni Nogo. Ndiye tunaitanaga Nogo na yeye.
And no one's allowed to go up those stairs.
Hakuna mtu anafaa kwenda huko upande wa juu.
Toilets there.
Choo ziko hapo. Nyumba ing'are kabisa. Nuwe no wetu tutakuwa. Ni maombi. Fegi ziko hapa. Oh, asante sana Sonko, asante sana. Unatupatiaga kazi mara mingi. Asante sana. Leta kibiriti nichome. Wewe, msivute sigara hapa, hiyo mtavuta baadaye. Bora nyumba ing'are. Ah, huu ni mtu aina gani? Sasa hii ni ng'ombe gani? Haya, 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 haya. Wewe na wewe uko na uchafu mingi namna hii. He, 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 he. Yote ni uchafu na ni kanywele. Ai, ni nywele, kila binadamu ako na nywele. Okay, sitaki uchafu hata wa nywele, hata vumbi sitaki kuona.
Leave everything just as you find it.
Na muache kila kitu venye ambavyo mlikipata. Sawa?
Yes.
Ndio tutafanya kazi, bora mshahara iko. Sawa sawa. Na kesho mumealikwa kwa sherehe.
That was...
Hii ndugu inakaa namna gani? Nitapatia masheria mingi, hata itufanyeni kazi. Tuliuliza kazi basi tufanye janta. Okay, basi wao ndio watu wa kuosha na kwa basi waliweza kuosha na wakang'arisha hapa basi kila kitu kwa lile maskani. Na Jackie Chan alikuja kwa mdozi wake, akapata mdozi hayuko, akaingia kwa ofisi akaanza kucheza na hapa basi na tutatu. Hey, yes mkubwa, mimi niliingia ndani. Atuliingia ndani. Unaona ambako amenipasua zip. Pale mkubwa, sio mimi, ni funguo. No. Na saa hiyo mdozi amejam juu ya venye Jackie Chan ameweza kufanya kusababisha ajali barabarani.
You did well this morning. Thank you, sir. Know how many cars were damaged?
I didn't have time to count.
Unajua hapa basi bila shaka pale ni gari ngapi zimeharibika? Eh? Unajua ni pesa ngapi tutaitishwa? Unajua ni pesa ngapi serikali inabidi iweze kulipa? Pesa mingi zaidi juu ya ajali ambazo uliweza kusababisha.
That's it.
Magari, maajali, hospitali, umefanya ajali kubwa sana. Wacha kwanza nipatie utu tutatoto wangu chakula. Sasa Jackie Chan alikuwa ametuchomoa.
Send you.
Jackie Chan alikuwa ametuchomoa, kwa hivyo alificha ili mduzi asione.
But sir, I was just doing my duty.
Doing your duty. Get your hands off. No.
Tuko wapi?
That's what terrapins.
Tuko wapi tutatoto wangu? We mkubwa, karibu kanyange hii. Sonko ungekanyanga hii. Tulitoka aje? Tulitoka kwenda kukaa chini akakanyanga kitu.
Huh? But
Munene, tunakuwaga tungapi?
Cheki, kumbe hapa basi ni pencil sharpener, sio kale katato kengine.
It's just your pencil sharpener.
Lakini sasa alikakanyanga.
Oh, sir, how many sharpeners you got?
Unakuwa toto tungupi?
I've only got one in here.
Tunakuwa tuwili.
Albert!
Nimekanyanga kwa kengine kanaitagwa Albert. Oi. Pole sana munene. Albert ametuacha, hayuko na sisi tena. Umeua Albert. Unarudi kwa traffic. Oi. Sasa Jackie Chan aliweza kurudishwa kwa traffic police, kitu ambacho Jackie Chan anachukia sana, hata hapendi mambo ya traffic. Kumbe sasa akina Richard Nge ndio hao walionekana wakiendesha gari hapa basi, na gari lao halina insurance. Gari lao hapa basi inaendeshwa na Richard Nge, na Richard Nge hapa basi driving license yake ili expire kitambo, kwa hivyo aliambiwa waweke kando. Weka kanto, weka kanto, weka kanto. Merua wakati mmoja Jackie Chan alisaidiwa sana na Sammo Hung. Alright, wakati mmoja hapa basi alisaidiwa sana na Sammo Hung.
You just passed the red light.
Give me a chance, sir.
Umefanya makosa kubwa zaidi. Haya, nipatie driving license yako. Ime expire. Hey! Hauna insurance, umepita pandi mbaya. Ah, huyu jamani namjua, wacha tuongee na yeye. Huyu jamani nilisaidia yeye siku moja.
Don't worry.
Ah, ni aje best, unakumbuka tukipiga magaidi? Ah, ni aje manono.
Bye.
Huko ai manzi tulisaidiana siku ile sana, hata ndio naambia hawa sijali. Hey, umeendelea kunona, mimi ni kazi tu. Otherwise huyu driver wako ako na makosa, lazima niandikie niweke ndani. Si ukumbuke ubesti? Hapana, mimi ni polisi. Na nilikuwa polisi ni kufanya kazi. Ndugu hii andika chenye unaandika. Tunawajua nyinyi polisi. Mtu anaekaa ndani mpaka mama yake na nyanya yake. Mimi ni kazi nafanya. Hata kama ni mama yangu naweka yeye ndani tu. Sasa bora amekasirika zaidi. Haituru basi waliweza kuandikwa makosa na hatimaye basi wakaweza basi kudeal na ile mambo. Lakini ilifika siku basi wametoka kazini, wamekuja basi bila shaka pale manyumbani, manza ameenda msalani, ndio huyu ameenda kukojoa na kadhalika. Kumbe kila mtu anakuwa na siku yake ya kupeleka mizigo kwa store. Wewe Sammo Hung, ni nini?
Think.
Peleka hizi vitu huko ukazipange. Ai, hapana, leo sio siku yangu. Hata leo sio siku yako. Okay, leo ni siku gani? Wewe unafanyanga hivyo Friday, leo ni siku gani? Leo Monday, Tuesday, 15 tarehe. Leo haujui ni siku gani? Leo ni siku yako. Ai. Yenyewe sijui ni siku gani.
If you
Hujui ni siku gani? Leo ni siku yako.
will use
Ha? Leo sio siku yangu. Juzi peleka hizi vitu, leo ni siku yako.
all up.
Hata hujui leo ni siku gani. Sammo Hung hata ajui ati Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Ai. We, leo kweli ni siku yake ama umemdanganya? Hata mimi sijui leo ni siku gani.
Wait.
Hata yeye hajui ni siku gani. Kumbe Sammo Hung alipata ile briefcase. Ai, inayo ilitoka wapi? So akaanza kuulizana, juu tumealikwa kwa party. Tutaenda kwa party namna gani? Mimi sijaienda kwa party. Tutaenda kwa party namna gani? Tutaenda kufanya nini? Ah, kwa party mtu anaendaga unajifanya unajuana na kila mtu. Hiyo ndio kazi ya party. Unajifanya wewe ni msonko. Hapana, kwa party mtu anaendaga kukula.
China.
Ha? Ndio.
Stop.
Hakuna.
Oh.
Bora unajifanya mdozi.
I want to
Kwa party watu wanaenda kucheza. Hapana, kwa party ni kwenda kukula, unakula kabisa.
us.
Kijana akasema yenyewe kwa party ni kwenda kutafuta tudemu. Okay.
Stopping us.
Sasa tutaenda kwa party kufanya nini? Mimi nitajifanya sonko.
I thought you.
Okay, tutaenda kwa hiyo party, lakini lazima tununue suti.
Hey.
Ah, mimi nitaenda kukula.
Who knows? I might meet my old friend.
Huh?
Old friend.
Sasa Mungu alijua, oh, hawa watu wamenienjoy. Hawa watu ni enjoy. Leo ni Saturday na mimi nafanya Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Kwa hivyo wamenienjoy. Okay, twende tukanunue suti.
Where to? Get a suit for you. What the hell for? To look right.
Alright. Sasa kumbe walinunua suti, wakaamua kuja kwa party. Na hawana habari kwamba na kwetu ukinunua ile sigara kubwa, mtu anatoaga filter ili isiwe na moshi. We, zile masigara kubwa za wadosi. Wao hawakukata filter. Walivuta sigara na filter. Na ile inaondolewa basi kifuniko. Sasa waliwasha. Na ukiwasha kwa hivi itatoa moshi kubwa zaidi. Sasa ndio hao. Ati sasa ni kukuja kwa party. Ati ni kukuja kwa party. Sasa walipita design hata hakuna mtu aliwaona. Ngai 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 ngai. Watu wa maana wamealikwa ara zenye wizi basi wakuu wa serikali.
Oh, good evening.
Wewe ni nini bwana, mngetoa filter.
Oh.
Olele yaye. Kai. Hawa ni watu wa wapi we?
Hiyo ni sigara aina gani? Haya, Aisru kina Sammo Hung already wako ndani. Lakini Manza aliwaambia we. Simeni fegi bana Aish. Wow. Wacha Manza jione sasa sherehe ambazo ziko hapa. Hii ni party, mimi nimekuja kujifanya mtu nijuane na watu.
Some of them recognize you then. Hey, there's that guy Jack Talk.
Ya ndiye huyu mdozi Jack Tochana. Yewe ndio mdozi wa rais, ndio mdozi wa rais. Na hawana habari they are wanted juu ya ile briefcase. Kina Sammo Hung hawana habari. Hawana habari they are wanted for the briefcase. Haya.
Oh.
Mr. Chan mwenyewe ndio Jack Chan.
Meet some of my...
Kila mtu basi bila shaka para kaanza. Sherehe ikaanza. We Niki, mimi naenda kuchukua chapo tafadhali. Usikule hivyo vyenye nimeanza kuona unakula. Unasikia? Tumia akili. Eh?
Plenty.
Sasa umeanza kukula chapati hata hujachukua kitoweo. Hapa ni unaenda unachukua kuku. Una sosi. Wewe nipatiani getheri. Mimi nataka getheri. Wewe hapa hakuna getheri. Namna gani unaanza kukula tabia mbaya?
Right.
Okay. Wewe nipatie mifupa. Mifupa ya nini? Kwani wewe ni dogi? Unaitisha mifupa ya nini? Eh? Mifupa ni ya nini unaitisha? Kula na adabu. Ah, tumekuja kukula. Okay. Nipatieni chakula na sahani. Wewe.
I don't want.
Mimi nataka kukula bana. Tumekuja hapa kukula, lazima nikule. Lazima nikule chapati na lazima nikule mpaka mifupa. Haya. Hapo hapo mdozi alikuja akafahamishwa Mr. Kao amefika. Mr. Kao mwenyewe ndio huyo. Anakuwaga pia ni gaidi na ni rival wake hapa basi bila shaka pale Mr. Jack Tochana. Jack Chan na Mr. Kao wamekuwa hapa maadui kwa muda wa miaka mingi zaidi. Sasa leo hii wanataka wazungumze wawe marafiki. Ala, walikuja kupatana wote ni magaidi. Lakini mtazamaji mtazame vizuri sana tena zaidi huyu Douglas. Umcheki vizuri sana tena zaidi huyu Douglas mwanzo hapa basi ukicheki wengine wanashughulika basi na mamanzi, wengine wanashughulika basi na kusosi, lakini ukitazama utaonaye basi anataka kuona magaidi wanaongea kuhusu nini. Unaona? Anataka kujua magaidi wanaongea kuhusu nini. Huyu Douglas Sha. Kwenda kupanda upande wa juu alipatana na security. Wewe nakwenda wapi? Eh? Ah, nataka kukunia. Nataka kukunia kuja tukuonesha pale choo ziliko. Security hapa basi ni tight. Security ni tight. Okay, choo ni pande hiyo. Lakini yeye hana haja na choo. Teremka hivyo uingie kando kunie. Ndio nakwambia mtazame na mcheki vizuri zaidi. Mwanzo yeye sio kama ako hapa basi na haja na kukunia. Ana kazi zingine na shughuli zingine. Cheki maneno.
Mr. Lyle, nice to see you. If you need any help, please contact my secretary, Fifi.
Oh, of course, of course. Yes, thank you.
Aya, sawa sawa, cheki maneno.
Only Fifi.
Sasa ule anajifanya sonko, anajifanya ati anajuana na kila mtu. Unaona? Anajifanya ati hapa basi anajuana na kila mtu. Anajifanya ati kila mtu hapa basi ni best yake na kadhalika.
Let me tell you.
Alright.
Really bad. Really? Yes. Terrible.
Na kijana tuna demu. Tafadhali mrembo. Sijaiona mrembo mrembo kama wewe.
That's right.
Wewe unakaa hata unyambagi, ukinyamba hiyo unyambo inachukuliwa inaenda inatengeneza spray. Hiyo spray inakuwa ni marashi. Oh, asante sana kwa kunisifu. Lakini tafadhali mimi ni bibi ya wenyewe. Tafuta mrembo uowe. Mimi ni mali ya wenyewe. I am OPP, other people's property. Kila mmoja Daniel walimchekelea ni kijana. Wewe kijana, tafuta bibi hapana kuja kutafuta bibi hapa. Nikimradha kelele ndina ihuti. Waliachwa wakimcheka. Alright. Kikikikiki. Do dem. Sasa hapa basi jamaa wetu Richard Nge aliamua ati ajiangushe ili demu amchukue. Wacha nikuoneshe staili ya kujitetea kwa demu. Staili gani hiyo mpya? Staili ingine ilitokea kujitetea. Unajiangusha chini, demu anakuchukua. Akikuchukua mnaanza maneno hapo. Niangushe. Niangushe nikuonyeshe. Niangushe. Niangushe nijitetea kwa demu. Haya, sawa sawa. Niangushe nijitetea kwa demu. Haya, sawa sawa. Tini style ya kujitetea kwa demu. Jiangusha. Nimpenda mpaka nikaanguka. Alais, tuonane, muonane na nani? Huyo ni demu wa Sonko. Neke babarai, style gani hiyo? Wayo akaumeria. Ati ni style mpya hapa basi ya kujitetea kwa mademu. Ati sasa ni style mpya ya kujitetea. Kujitetea style gani ati unajiangusha?
When can you
Magaidi nao walikuja kubonga waweze kuelewana, wawe marafiki, waache kupigana.
give us a call then?
Kupatiana kadi Five Star Cleaning Company. Mdozi lazima afahamishwe. Wenye ambao wako na briefcase, wenye ambao watiaminika basi ndio wako na briefcase. Briefcase ya mdozi wa majangili basi yaaminika wako ara zenye wezi. Na juu sasa hapa basi wako ara zenye wezi, lazima waweze kukamatwa. Mdozi afahamishwe na kisha waweze kukamatwa ili wachomoe hapa basi bila shaka pale ile briefcase sha. Lazima waweze kuchomoa ile briefcase. Alright. Wako wapi?
This.
Ha? Wako wapi? Alright. Haya sasa magaidi baada ya kubonga, nyinyi takaeni nje. Unaona? Hapa basi wenye wako na briefcase wakamatwa shasha.
I asked.
Wewe mdozi nataka kuongea na wewe. Ndiye tunajuana na huyu mdozi wa hapa. Mimi ni mtu ambaye anajulikana sana. Twende tuongee na yeye. Najua ni mtu ambaye anajua mimi ni nani. Four Eyes anajifanyaga sana.
Teapot?
Kuja tu dance. Sasa naye Ricky Chan akaambiwa na soso fulani kuna nyanya kwa hapa. We kijana, twende tukadance. Wabe, twende tukadance. Bado. Alikataa kuona ni soso. Sasa cheki naye Four Eyes. Mimi ni mtu anajulikana sana. Unasikia madharau. Kuna briefcase yangu na ambao mruweza kuchukua. Hicho ndicho kitu na ambacho ninataka. Hicho ndicho kitu na ambacho ninataka.
Well,
Na sitaki mchezo. Briefcase yangu.
more than 100. There are 5 directors. We did a marvelous job in your place, didn't we? Anytime you need us again, just give us a call. We are the best. All of my men are pleasant, hardworking, and honest.
Well, where's the case?
What case?
What case? Yenye mliiba kutoka kwa watu wangu. Kwa wapi? Case, naelewa ukweli uliopo sasa. Who for us why kitu kama hicho? Hajui hicho ni nini mwanzo. Hata wakati Sammo Hung aliona, kwanza anagongwa na mdozi anapanguzwa mguu fasta fasta. Hata wakati Sammo Hung aliona hakuambia. Aliona hakuambia. Sasa huyo anashindwa, ninaulizwa nini bana? Kesi gani? Unataka kesi gani? Iko wapi briefcase?
You better talk.
Okay, nenda ulete wenzake.
Maybe your partners will.
Your partners will talk. Mtatuambia pahali mlipeleka briefcase. Lakini kidogo aliamua kuitisha usaidizi. Nilo hapa kuna sherehe na kuna watu wa maana. Wote chini. Oi, watu wangu. Ule jamaa wamenipiga wakiwa wasini. Imagine mimi tumechokozana na mdozi, nikampiga vita hajawahi ona. Sasa wakakuja wakiwa 50 wakaanza kunipiga nikiwa peke yangu. Watu msijali, hii ni mchezo wa kuigiza. Mchezo gani ya kuigiza? Na wanataka kuniua. Nimepiga watu wake 50 nikiwa peke yangu. Sasa wanataka kuniua. Wamekuja wakiwa wengi. Kwa helini. Watu wasiende. Bash, kitanze shisha. Wanaitishwa briefcase. Naye sasa manza kachora plan. Ukimkamata anakukanya na pam. Inda. Manzi wetu sheri. Kitanze shisha hapa. Sammo Hung akawanza. Sammo Hung maridadi. Santa sana Sammo Hung. Inda. Ashalala. Richard Nge akawekwa mkono. Miss. Salala. Richard Nge. Oh, unataka vita? Kamu. Kamu. Dagraza. Asalala. Dagraza. Weka huyo kando. Kitanzi hapa sasa. Magaidi wanawataka kina Sammo Hung ili wapate brief. Naye Manza akachora plan. Inda. Akakuja akashikwa na wawili. Kushikwa na wawili amezoea, anawapeleka kwa ukuta, anawaangusha. Lakini leo hii waliomuondokea makosa. Walele yai. Maskini manzi. Maskini manzi. Walelelelelele. Sasa naye hapa basi binti ya mduza Rijam. Kwa nini unaharibu sherehe dadi? Endo karare. Endo karare. Oi. Punde si punde. Kitanzi. Asa. Magaria, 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 magaria. Sasa cheki vita yake Four Eyes. Ati ajaribu mpaka wakati atakugonga. Jaribu, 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 jaribu patwa. Nitajaribu mpaka dakika ya mwisho. No retreat, no surrender. Jaribu, jaribu, jaribu. Asante, ndio kujaribu ndio kuweza. Pitwa naye sasa, naye cheki Richard Nge. Sasa mpaka gaidi akaona Kama huyu ni mtu anacheza, akarelax. Nitakugonga moja. Jangili amerelax anaona kama ni mchezo, nitakugonga ingine. Darang nitakugonga. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Licheningi akaona gaidi haogopi. Akaona gaidi haogopi. Alimwekelea ya ukweli. Aya. Salala. Kumbe ni vita ya kweli. Richard kuona gaidi ameharibika, Richard aliumilia. Cheki oka oka. Shalala. Richard akaumilia. Mary Kichana anawapangia zingine hapa dedri dedri cheki. Ni kuwamaliza. Mtu anikaribia aone moto. Sasa Richard alikuja akashindwa, hizi ni staili gani hizi? Haya. Ni kuwashtua. Rikichani kwenda basi kuvamia magaidi. Waligongwa wao venye wajaiona. Hapa sina Sammo Hung na kugonga, Manza na kumalizia. Sammo Hung na kugonga, Manza na kumalizia. Santa sana Sammo Hung. Asante sana jamaa wetu Sammo Hung. Maridadi inda inda la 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 la. Lakini walizingirwa. We Four Eyes. Ah, watu wanataka nini? Mimi sijui wanataka na wanaitisha kesi. Kesi ni kesi gani?
Out of this one.
Sugewapea. Lakini kutazama wakaona kamnyweso. Kwa tumo masina. Masina wakatereza wakaanguka. Akina sisi ni wanoma. Hapa basi punde si punde wana walichukua kamnyweso. Kuchukua wine wanawatisha na moto. Kiki.
How much do you keep up?
Okay, endelea na hiyo kazi. Anawazubaisha Sammo Hung, anawazubaisha hawa nao basi bila shaka pale wahepe cheki.
Wait. I'll never get my stuff back if you kill them.
Na isema mwanzo mko na haja basi bila shaka pale na ile briefcase. Mnduza kuna haja na briefcase. Kwa hivyo nadai hawa watu wasije wakauawa. Sammo Hung kamnyweso ikaisha. Waini iliisha. Akawashtua na kisha mara moja Sammo Hung akafuruka fuata sima sote na kutamburuka. Sammo Hung shasha. Fanya sama sote na kutamburuka design kama hiyo. Wala la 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 la. Sammo Hung magaidi wafuate. Wafuate shasha. Fuateni hawa watu mara moja. Kumbe magaidi wake nao Mr. Kao wako kwa dinga. Hawakuingia kwa dinga wakahandwa. Unaona? Wakahandwa stara kama hiyo. Na magaidi wake basi ule jangili mwingine kulikuwa na magaidi wakubwa hapa wawili. Sasa magaidi wake Kao wakawahanda kina Richard Nge. Na Sammo Hung bado hajafika kwa ile Nissan. Walihandwa stara kama hiyo. Naye Sammo Hung amechomokea upande mwingine ndio huyo. Mbio mbio. Wewe simama. Hawa anamwambia enda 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 enda. Enda. Simama simama. Hey, ndugu nyinyi mnaniambia niende niende wapi? Si nyinyi mabeste wangu na mimi sitawahi waacha. Kwa nini mnataka kuniwacha? Kuingia akaona wamehandwa. What? Ah, nyinyi sio mabeste wangu, nimeingia kwa Nissan yenye sikuwa nataka. Wewe. Nissan gani huko nataka? Okay, ni mabeste tuendeni. Sasa yule jangili nero huyu gaidi anakuaga adui wake Mr. Chan. Unaona? Anakuwa adui wake Mr. Chan. Na wamekuwa wakijadiliana basi wasikizane waacha kupigana. Sasa hawa walikuja kuambia sikizeni, kama mnataka amani mnipatie hiyo briefcase.
What case do you mean?
Najua mko na briefcase yenye iko na money plate. Hiyo briefcase ndio ninataka.
Go ahead. Ask them.
Kama sio hivyo mkatwa, we hakuna haja kutukata. Sasa unasema tukata masikio ya nini? Wazee, tupatieni huu mtu briefcase yake. Ha? Tumpatie briefcase. Ah, usijali, wacha tuende tutakuletea briefcase kesho. Sisi ni watu wazuri. Okay, tuende tukamletea hiyo briefcase. Wewe. Mmeona mtoto ati mwende mkalete briefcase. Mtairudisha namna gani? Mtawezaje kwenda na mlete? Lazima muache manzi. Sasa ikasemekana lazima manzi awachwe ili iwe kuwe na uhakika kwamba na kwetu ataweza kuregesha ile briefcase. Cheki maneno.
Don't worry, Shirley. We'll be...
Okay, Sherry. Usijali. Tutaleta briefcase. Wakaambiwa tupatane kwa ile warehouse. Okay, tunajua pale hiyo warehouse iliko. Tutakuletea briefcase kesho jioni. Is a deal. Kesho jioni kwa warehouse muweze kuletea hiyo briefcase.
Bye no bueno.
Sir.
Wakaambiwa hapa basi siku ambayo itaweza kufuata nyakati za jioni waweze kuleta ile briefcase.
Don't want.
Sasa uliwaambia tuwapatie briefcase, tuwapatie briefcase gani?
What do we do?
Tutafanya nini?
Shut up.
Ah, tutatafuta tu briefcase yoyote tuwapatie.
I know what you think.
Najua venye unafikiria.
We should just give them any case. Dumb idea. It won't work.
Haitafanya kazi. Tuwapelekee briefcase yoyote, si wanataka tu case. Ati yoyote tunajua ni ya rangi gani. Lakini Sammo Hung ndio alikuwa ameiona ile briefcase. Alileta. Cheki.
Good thinking, Vaseline. Here. No, what is it? I think this is the case they're looking for.
Naona kama hii ndio ambao wanataka. Kwa nini hujai tuambia?
But you wouldn't let me
Akamwambia nilikuwa nataka kuambia lakini hamkunipatia nafasi. Okay, tuone nini ambacho kiko upande wa ndani. Ilo hata wao hawajui briefcase nini iko upande wa ndani. Haya, Sammo Hung kuifungua. Nero hawa wote ni watu wako na shida ya pesa. Haya, we wacha hiyo mchezo tutakunyambia. Oh, msinyambe. Haya. Hey, Bwana asifiwe sana, Mungu ni mkubwa. Ay. Zinanuka. Na mcheki sana Douglas ako very serious.
Stop.
Unaona Douglas?
It's me.
Douglas akaona zile money prints. Douglas akaona zile money prints. Ndio hizi pesa zote ni bandia na hii ni money prints ndio imezitengeneza. Hizi money prints ndizo zimetumika. Ah, nakwambia hii kitu ni vizuri. Inanuka vizuri. Sasa tumepata pesa mara moja. Acha ni ujinga. Hizi pesa ni counterfeit. Wacha mchezo na pesa wewe.
Hey.
Hii pesa imetengenezwa na hii na ni fake. Tutakamatwa tuwekwe ndani tena. Ah, bas tumetajirika. Tutengenezeni pesa mingi sasa tutajirike.
Uh-huh.
Unataka kurudi ndani? Hapana. Bas, rudisha hizo pesa uweke hapo. Hata mimi sitaki kwenda jela. Hizo pesa sitaki.
That's right.
Ah, hata sikuwa nakumbuka tunaenda kuokoa sister yangu. Nyinyi ni wajinga namna gani?
Go hold it.
Ah ah. Tubadilishe mavazi, tupeleke hii briefcase. Nilwa hii briefcase ni yake Mr. Chan. Lakini sasa mwenye ako na manzi ni Mr. Kao. Kwa hivyo lazima wapeleke hizi pesa, hii briefcase, lazima wapeleke kwake Mr. Kao ili Mr. Kao awachilie dem. Kumbe nao magaidi wake Mr. Chan wamewafuata ndio hawa. Unaona? Hapa basi magaidi wamefuata stara kama hiyo. Magaidi wake Mr. Chan ndio hawa wanafuata. Nero kina Sammo Hung wanataka kupeleka hizi pesa kwa Mr. Kao ili Kao awachilie manzi. Wanataka kupeleka sasa ile briefcase kwa Mr. Kao. Magaidi inda wakapepetwa sontoso maridadi. Ah, we unaona namna gani? Hapa ni kudoma. Sammo Hung, Richard Nge, Douglas, Four Eyes. Magaidi wanawafuata.
Oh, not yet.
We sasa mnaona namna gani?
Hold it.
Lazima tujifanye wakaona hapa kuna mtu. Lazima tujifanye Mr. Kao ndiye mduzi wetu ili hawa magaidi wapigane wenyewe kwa wenyewe.
Take two.
Tukishikwa na hawa magaidi wake Mr. Chan, tujifanye ni Kao ndio briefcase ili magaidi wakosane waanze kupigana wenyewe kwa wenyewe.
The step.
Alafu tutaenda namna gani? Tutagawanya. Mimi tutagawanyika. Mimi nitaenda kivyangu. Richard Ng'e usijali.
Kill it.
Mimi tuko na wewe na Ricky Chan.
Before.
Lazima tutawanyike. Ndio hawa magaidi wanakuja. Ndio hawa magaidi wanakuja. Okay, fanya hivi, shika money plates uhepe nazo. Money plates hapa nazo. Sawa sawa. Na hizi money plates zote ni nne. Basi, zubaisheni magaidi. Kai, na wakitushika wewe usijali, tutapigwa tu. Mimi ni mwizi, nimeshapigwa vita mingi sana. We, ndio sisi hawa. Kujeni mtushike. Sasa wawili wakapita stari kama hiyo, akina Sammo Hung wakafuatwa. Wakafuata stari kama hiyo. Lakini utaona hapa basi Douglas alichomoka stari kama hiyo kwenda kumuita nani? Douglas alichomoka stari kama hiyo. Una akaamua kuita hapa basi polisi. Andũ acio nĩ maingĩha mũno. Ni nini? Oi, pole, sio polisi ninaita, ni bibi yangu. Bibi yako alikuwa unakataa kumuita mbeleni kwa nini? Kina Sammo Hung wafuatwe. Nirwa sasa wametawanyika. Wewe hapana uwa mtu. Tuko na haja na hiyo briefcase, usiue mtu. Na mtazamaji, nataka uelewe. Four Eyes ametumwa akamuita Mr. Kao amwambie money plate ziko hapa. Unaona? Four Eyes aenda akamuita Mr. Kao. Na wakina Sammo Hung wakuja wajifiche huko upande wa nani? Na ni kweli Sammo Hung alikuja akajificha huko upande wa nani? Douglas akavi yake, hakuna mtu anajua palienda. Naye Four Eyes hapa basi bila shaka pale akaenda kumuita Mr. Kao ili aambie Mr. Kao kuwa money plates ziko hapa.
So?
You know that's because you're so...
Ya, wewe ende upigane na wao na mimi nijifiche.
I'll try.
Usijali, ende upigane na wao. Hai. Sasa Sammo Hung alichukua hapa basi ka tractor. Cheki. Wow, kagokalia. Alichukua kakagokalia ndiko akabeba hawa kwa kinyambo. Akabeba hawa kwa kinyambo. Lakini kidogo walipanda upande juu akamkuta Sammo Hung na plan. Angusha hawa watu mara moja. Sana sana na kwanza. Sammo Hung sasa. Maridadi. Sammo Hung. Magaidi wakaingia kwa wingi. Wewe shalala. Sasa ajabu ni kuwa Sammo Hung aliwacha wako watatu. We eda wasinione, eda wasinione. Guy, nitapigana nikiwa peke yangu. Richard wamejificha. Sammo Hung nani? Santa Sammo Hung kuandaria shasha. Asante sana, chukua kamata sawa wa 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 weka huyo kando. Sammo Hung maridadi pozi kibisha. Hapana, tumia bunduki. Ukiwa watu tutapata wapi briefcase? Tumia kung fu.
Stand around you.
Nyote wawili. Nyinyi ni mashine. Karibu anguke. Mdozi sisi ni wanoma. Wafuata Sammo Hung. Na Sammo Hung uchungu. Hapa kunaye Rovan Lee. Na Rovan Lee ni waya ya stima. Maskini Sammo Hung. Tulikuja tukua wengi. Sasa cheki kulikuja nyoi mwingine. Sammo Hung chunga. Cheki yule nyoi mwingine. Sisi ni wanoma. We, ulikuwa wapi? Tumekuwa hapa tu tukipiga huyu jamaa huku niona. Bado. Sammo Hung. Salala. Aliwacha wakuwa wengi lakini sasa anajipata kwa vita tu peke yake. Sammo Hung. Maskini ni wa Mungu. Rikichana ndio huyo. Alionekana, cheki. Kwanza Richard Ngende alionekana. Ndio huyu mwingine hapa. Richard Ngende akahepa. Kuhepa akakuja pale cheki. We Niki, we wapige wako hapa nyuma. Mimi naangalia wasitokee mbele. Wako nyuma, nyuma gani? Ndio hawa. We ndio hawa. Yaani unaniletea watu wanipige. Unaniletea watu wanipige eh? Pita na moja Richard Nge. Kitanzi bado. Rikichana akakamatwa. Richard Nge kwenda kuhepa, akaona Rikichana atauawa. Kwa hivyo Richard Nge alipita na wao, cheki. Pita na wao style. Asante sana. Maridadi, asante sana Richard Nge. Kitanzi bado. Inda, inda, kamata. Knees. Inda. Asafanya kanuga. Richard Nge kumonyoka monyo. Inda. Santa. Ricky Chan. Wa asanta. Maridadi Ricky Chan. Wa Ricky Chan. Baba akaona huyu akaanza kupanga. Kuja tiger. Kuja crane. Kuja snake fist. Kuja squirrel fist. Haya. Squirrel fist inashtua snake. Twende shisha. Kamu crane. Lakini kidogo maskini Ricky Chan pigwa sweep. Obero. Anapigwa mbio maskini Mongo. Sammo Hung anapatwa mbaya mbovu. Zaidi na jitu kwa jina Rovan Lee. Rovan Lee abana machizo. Abash. Alipata Shaolin fighting stick. Santa Sammo Hung amepata Shaolin fighting stick. Maridadi. Santa Mapozi. Achana na bunduki. Wa ma okani, lakini kucheki wenzake, oye, wote wamekamatwa. Richard Nge, Ricky Chan wamekamatwa. Pata utuhurite muno we, umetuchapa sana wewe.
Give me the briefcase.
Briefcase ndio hii, lakini money plates zingine zimechomolewa. Okay, waue. Kwenda kuwaua
Hold it.
hakuna guy.
Where are the other two?
Where are the other two?
The others for insurance.
Ziko na nani?
Gave them to our boss.
Ziko na mdozi wetu. Ilikuwa ni plan walichora Wewe usimwambie mdozi wetu ni nani. Walichora plan wajifanye sasa ati Mr. Kao ndio mdozi wao. Mwanzo unajua Mr. Kao pia anakuwa na kikosi chake cha magaidi.
Think of ourselves too. If the boss has a heart.
Ya, mdozi wetu atakuja hapa saa hii. Na wanajua Four Eyes alienda kumuita Mr. Kao. Kwa hivyo akasema wao wanajua mdozi wao atakuja hapa. Mdozi wenyu ni nani? Hatutakwambia, lakini anakuja hapa saa hii. Mdozi agojewe sasa.
Hey, get out of here!
Mdozi tuko hapa, mdozi tuko hapa.
This guy is
Ah, huyu jamaa anapiga makelele tumuue. Hapana, anaita mdozi wake.
not many around like him. Get down. Keep quiet.
Okay. Wache sasa aone ni Mr. Kao ati ndiye mdozi.
Hope.
Mr. Kao? Mr. Kao Hope.
Don't make a fool of me. I wouldn't dare, boss.
Ah, usiniita boss. Okay, boss, hizo zingine ziko hapa.
Teapot, exhaust pipe, Vaseline, come on.
Samong Richard Nge Reke Chan Kujen. How are you boss? Walimsalimia Kao.
Hi, boss.
Hi boss. Boss? Ndio ni prime.
Call him.
Boss hataki kuitwa boss leo.
What?
Wewe. Hii boss imetoka wapi? Oh.
You
Kumbe wewe ndio ulituma na vitu zangu ziibiwe.
mess up.
Ai, hapana mimi. Wewe boss usitukane, wewe ni mdozi wetu. Hizi vitu zako chukua.
He's got...
Hawa watu wenzangu wamepigwa bure. Sio hivyo tafadhali. Watu wangu. Kamjeshi woye. Woye. Kaenda. Kamjeshi yangu woye. Woye. Hii sasa ndio plan kina Sammo Hung alichora. Bash. Demegano bash. Winners and Sinners ikuwa hapa basi ni kwenye kipindi cha Lala Salama. Kumbe wewe ndio umekuwa msaliti. Elewa ni plan ya kina Sammo Hung aliweza kuchora na imeingiana sasa. Sasa hakuna mtu anajua Paridagra Zariel. Na noto sole. Unaonaje hivi vita? Sasa si ni kujiangalilia. Utainamisha wewe. Right on time. Kikosi cha kiwana polisi. Kikosi cha wana polisi, wana Interpol Police, wana HKPD, wote waliweza kukuingira design kama hii shasha. Cheki maneno. Sasa magaidi wote ni kuhepa. We, tutapigana siku nyingine juu wana polisi wamekuja. Okay, kila mtu ahepe. Lakini wakijaribu kuhepa upande wa magharibi, wana polisi. Wakijaribu kuhepa upande wa mashariki, wana polisi. Wakijaribu kuhepa upande wa kaskazini magharibi, wana polisi. Wakijaribu kuhepa upande wa kaskazini magharibi mwa kusini, wana polisi. Wakijaribu kuhepa upande wa kaskazini mashariki mwa kusini, wana polisi. Wakijaribu kuhepa upande wa kaskazini magharibi mwa kusini mwa mashariki, wana polisi. Wakijaribu kuhepa upande wa magharibi mwa kaskazini mwa kusini mashariki, wana polisi. Wakijaribu kuhepa upande wa magharibi mwa kusini mwa kusini mwa mashariki mwa mashariki mwa east east western, wanapata bado kuna wana polisi. Na polisi, polisi wote walizingirwa na kuwekwa kando. Wa wa ala ashalala. Kikosi cha wanapolisi wengi zaidi, na kisha mdozi wa wale wanapolisi anakuingilia sasa. Santa, mdozi ni nani? Douglas. What? Douglas? Ai. Hebu kila mtu akae kando. Nyinyi kwanza akaeni kando, ni wasaidizi wa serikali. Weka kila mtu ndani. Money plate ndizo hizi. Ai, jamaa kutuenjoy. Hii jamaa anatuenjoy ama ni ukweli? Ndizo hizi money plate na ndizo hizi pesa bandia.
With this evidence, I'm sure they'll lock you up for life.
Mtawekwa, mtafungwa maisha gerezani milele. Tumewatafuta kwa siku mingi na sasa tumewakamata.
On you.
Kila mtu akamatwa na kuwekwa ndani.
Up now, man.
Vita kama watu wanaenda kanisa. We, ni kuota ninaota ama ni ukweli?
Of course. Are you for real? You bet your life. I'm an officer in the police force, working undercover.
Nimekuwa na nyinyi nikifanya undercover. Mimi ni mwanapolisi. Hata kuachiliwa kwenyu ni mimi niliweza kuchora ili mnisaidie kufanya uchunguzi. Mmenisaidia, sasa nimeaccomplish. Ndogo. Mimi sitakagi mambo ya polisi. Polisi ni watu wasaliti. Mavarai. Sitakagi mambo ya polisi. Polisi anaweza weka ndani hata nyanya yake. Hata isasanti. Unajua nini? Mambo ya polisi. Mimi sitakagi, natakaga chakula nikule. Ni aje? Mabeste wangu wote wana polisi. Nimeachana na wao. Na mnagoga hiyo kifua sana. Guy, uko smart na uniform.
Uko smart sana. Au sijali.
Join the police tomorrow.
Nitajiunga na polisi kesho nikuoe. Hii wamenigonga hii kifua yangu. Wamenigonga kifua sana. Wow. Lakini hata hivyo basi Sammo Hung na kikosi chake waliweza kuitwa. Na Sammo Hung aliingia na manzi wake hapa basi bila shaka pale waliweza kuingia na Sherry kwa kituo cha wanapolisi. Wamekuwa wakiandikisha statement ili wale magaidi waweze kufungwa, waweze kuwekwa ndani na wafungwe kwa makosa waliofanya. Kidogo hivi Jackie Chan.
Me or
Baba Rai, mambo.
No, maybe they're looking into my past.
Ah, siku hizi mimi ndiye mdozi hapa. Haya. Wewe ndiye mdozi kabisa hapa, wewe ndio mimi ndiye mdozi, nakwambia mimi ndiye senior sub. Ah, senior superintendent, karibu sana. Huyo ndiye mdozi, mimi ni Burugwai.
Take that. How?
Sammo Hung, leta mikono. Okay, niweke ndani, mumezoea kuniweka ndani, niweke. Hiyo ni barua ya kuoneshana wewe ni model citizen. Umekuwa raia mwema, unaweza saidia serikali kazi. Na hapa kuna 20,000 ni bonus. Ukule peke yako na wako wote utapatiwa vitu kama hizo hizo. Tutaweza oana. Wabe. Jackie Chan, yes sir. Uchunguzi ambao umekuwa ukifanya umesaidiwa na sasa umepata excellent performance. Na tu pesa kidogo kama huyo umepatia huyo. Wewe utapatiwa pesa kwa sababu uko na mshahara, hutapewa pesa yoyote. Ulimo. Ah, hakuna pesa ambayo utapata. Alright. Sasa Jackie Chan alikuja kaambia demu yake, nimepatiwa mamlaka lakini sijapewa pesa.
No, I wanted a ring.
Sijapewa pesa. Nimekubali kukupea leo. Leo nitakupea. Guy! Wabe! Ah, unanigoga we. Ah, huyu amesema atanipea wabe leo nitapewa. Leo congratulations. Unajua ni aje? Leo nimeambiwa nitapewa. Hata mimi nimeambiwa nitapewa. Okay, twende tukakule. Wewe kwani tunaacha mademu wetu? Twende na mademu wetu tukakule leo. Wewe utapewa na mimi nitapewa leo. Kila mtu akachukua damu yake sare kamera kisha akaamua kutamburuka huku basi wakitamburuka style kama hiyo bishi. Hapa basi na marka cheki. Naona picha retu Winners and Sinners mwisho mwisho. Winners and Sinners mwisho mwisho. Kwa bishi ni wako ma studio top ranking DJ Ranking Afro Amigos. Winners and Sinners mwisho.